Hii ni sehemu ya 67 msikilizaji ya simulizi yetu nzuri kabisa ya Hamza, na tulipoishia tumeona ya kwamba Serena kapewa oda ya kuweza kumuua Hamza. Okay? Na aliyetoa ni Lebson ameweza kutoa oda Hamza aweze kuuliwa, na tayari fuele zimeshachukuliwa mara baada ya nyumba ambayo alipewa Lamla na Regina aweze kukaa. Na Lamla baada ya kutoka huko kuja kwa ajili ya kukaa kula nyumbani kwa kina Regina sikukuu, wanapata taarifa kwamba nyumba imeungua na wameweza kwenda kule, wameshangaa kuta kwamba fuele zimeshachukuliwa. Kwa hiyo kipi kilichoendelea msikilizaji? Karibu sana, langu jina Lucas Lumbasi. Okay, yes. Katika kipindi chote cha sikukuu Hamza alikuwa busy sana. Msikilizaji, kabla sijaendelea, like na comment yako naomba nione, okay? Yes. Kwa hiyo Hamza aliweza kujibana na kupata nafasi ya kwenda kuonana na ndugu zake Eliza ambao alitaka kumjua, na waliweza hata kula pamoja na kufanya ndugu hao kufurahi sana. Msikilizaji, kama ujuavyo, Hamza alionekana kuwa na hela na ndugu hao hawakujali kama Hamza alikuwa ameoa, na wenyewe kutokana na kuona Hamza na jina la Kiislamu, basi moja kwa moja atakuwa Muislamu na anaruhusiwa kuwa na wanawake wengi. Hivyo ilikuwa ni kama Hamza alipata baraka zote. Mwanzoni labda Hamza angekuwa busy sana au na mawazo kutokana na tukio la moto katika makazi ya zamani ya Regina, lakini masuala yote yalisimamiwa na Regina na mwanasheria wake. Hivyo hata Regina hakujali sana Hamza kwamba alishinda wapi. Hamza pia alitumia janja janja nyingi ya kumwaga Regina anatoka kula chakula na Roda na wenzake, lakini ukweli ni kwamba alitumia karibia usiku zote kulala na Dina na Eliza kwa zamu. Baada ya wiki kama mbili hivi kupita, yani wiki moja baada ya mwaka mpya, ikiwa sasa ni usiku, Hamza akijiandaa kupanda kitandani kulala, aliweza kupokea simu kutoka kwa Sally. Sally akasema, Prince,
Kuna tatizo limetokea juu ya kazi ya uchunguzi ulioniambia nifanyie kazi.
Hamza akauliza tatizo gani? Sally akasema, katika vitu vitatu ulivyonipatia kazi ya kuvifanyia uchunguzi, kwanza ni kuhusu Priscilla na Phoenix Girl,
Pili kuhusu alipo Saidi na Serena, na tatu ni juu ya mama yako na mzee. Kuhusu alipo Saidi na Serena sijapata viashiria vyovyote. Inaonekana wapo makini sana na wanatumia teknolojia ya hali ya juu sana kuficha hatua zao. Lakini mara baada ya kumfanyia uchunguzi Priscilla, mamako mzazi Naomi Lindsay na mzee, nimegundua kuna mtu ambaye anajaribu kuingilia uchunguzi wangu. Ni kama hawataki nipate taarifa ninazozitaka.
kuna mtu anakuzuia, inamaanisha nini hiyo?
Na hata mimi mwenyewe sijui kama ni mtu au ni taasisi, lakini kila ambavyo intelijensia yetu inausogelea ukweli, ghafla tu ni kama unatoweka mbele yetu. Iwe ni mzee au mama yako, taarifa zote zinazohusiana na watu hao yani ni kama zinafichwa, ila yani kila tunapotaka tu kuzikaribia zinafichwa. Ingawa sijui kwa uhakika kama ni hisia zangu tu, lakini naamini kuna nguvu kubwa ambayo imeweka kama kizuizi fulani hivi ili tusiweze kwenda mbali kiuchunguzi.
Unasema kwamba ni kama masuala ya ajabu ya yani UFO, kwamba mnachoweza kuhisi ni upepo tu na kivuli, si ndio? Lakini kuhusu uhalisia mnashindwa kupata, si ndio?
Kitu kama hicho. Hisia zangu zinaniambia kuwa uwepo wa watu wasiofahamika ambao wanajaribu kuficha siri.
Msubiri kwanza. Nakumbuka mara mwisho nilijaribu kumtega Nyakasura ili aniambie kuhusu familia yake, lakini alinigundua mapema. Inashangaza pia hata familia ya Rothschild hawezi kuficha majina ya wanafamilia wao vizuri namna hii. Aliongea Hamza huku akivuta pumzi za masikitiko na mshangao kwa wakati mmoja.
Oh, Prince, alafu wakati wa kumfanyia uchunguzi Nyakasura, nilimfanyia pia uchunguzi mkuu wa majeshi Simba, na nimepata kugundua kitu cha kushangaza kidogo. Sijui labda ni bahati mbaya tu.
Simba vipi, ana nini?
Jina lake la mwisho ni kama lako unalotumia kwa sasa. Anaitwa Sebastian Mzee.
Oh, kumbe. Hamza alionekana kushangaa tu maana hakutegemea. Ukweli ni kwamba Afande Simba siku zote alimjua kwa jina la Simba na sio kwa jina lake halisi.
Lakini tatizo ni kwamba kuna watu wana majina ya mwisho ya mzee wengi tu. Nilijaribu kufuatilia chimbuko la Sebastian Mzee, lakini sikupata taarifa zozote. Kitu ninachojua tu ni kwamba ameshika wadhifa aliokuwa nao jeshini hivi juzi tu. Nilijaribu pia kufuatilia kuhusu mkuu mwingine wa majeshi aliyepita, hakuna taarifa zozote.
Ni kama ulivyosema, kuna watu wana majina mengi ya ukoo ya mzee. Ni ngumu kusema ana uhusiano wowote na mimi. Labda ni kwa bahati mbaya tu.
Samahani sana Prince, nimekuangusha katika hili. Nimetumia rasilimali nyingi lakini sijaweza kupata taarifa zote unazotaka.
Acha kuwa mjinga. Unadhani hata tukitumia hela na connection tunaweza kupata taarifa zote za ukweli? Unadhani binamu wanaweza kutuambia kila kitu? Kitu pekee ambacho tunaweza labda ni kuwa kama wao. Itakuwa ni bahati kama tukipata ukweli, na ni kawaida pia hata kama tusipofikia ukweli. Sally, uendelee na uchunguzi, usikate tamaa.
Sawa, nimekuelewa. Nitaendelea kufanya kazi kwa bidii. Lakini mfalme, ni lini utarudi kisiwani? Tunakusubiria sana huku muda wote.
Kuna mambo naweka sawa, ila nitarudi. Hata kama nije mapema, haitakuwa ni siku mbili tatu kaa huko. Lazima nihakikishe kila kitu kipo sawa huko. Basi Sally alionekana kujikatia tamaa na alishia kutoa sauti ya kwamba tu oh, na kisha alimwaga Hamza na wakata simu. Sasa Hamza aliweka simu yake chini na kulala kitandani, na alijikuta akishindwa kupotezea na kukumbuka kuhusu mara ya kwanza alipokutana na Afande Simba. Alikumbuka kabisa alimuuliza swali, kati ya mama yake na baba yake nani ana asili ya kizungu? Hakujua swali lile lilimaanisha nini, lakini kusikia neno hilo kwamba alikuwa na jina la mwisho la mzee, jina ambalo lilikuwa likizunguka kichwa chake karibia maisha yake yote, alishindwa kujizuia na kuanza kufikiria. Hamza alifikiria kidogo tu na kisha aliamua kupotezea, huku akijiambia kwa sababu mzee yule hakuongea chochote, basi hata kama afikirie hatopata majibu. Sasa usiku nao ulipita bwana haraka haraka, na hatimaye siku nyingine ya mwaka mpya ikawadia. Mara baada ya kushuka chini sebleni, aliweza kumwona Regina akiwa tayari kwenye meza ya chakula akipata kifungua kinywa huku akiangalia taarifa habari ya asubuhi. Lamla na shangazi pia walikuwa kwenye meza. Lamla mara baada ya kumuona Hamza aliishia kuonyesha kuwa kawaida tu. Ule wasiwasi ulionekana kumpotea. Lamla akasema kwamba Hamza, umeamka? Nimekuandalia uji mzuri kwa ajili yako. Asante sana, alijibu Hamza, na kisha alitembea mpaka upande wa Regina, na wakati mwanamke huyu akiwa amezubaa, ghafla tu alimbusu kwenye shavu lake la kulia. Regina alishia kutoa ni kama ni kisonyo fulani hivi yani, ama mako fulani hivi wa aibu usoni. Akamwambia, unafanya nini wewe bwana? Hamza alishia kuvuta kiti na kisha akakaa huku akiwa na tabasamu kama lote. Wife, yani leo unaonekana mrembo sana. Nimeshindwa kujizuia kukiss. Mimi ni wewe. Regina alijikuta akijiangalia namna alivyovaa siku hiyo na alijua kweli alikuwa amependeza sana. Upande wa shangazi na Lamla waliishia kuangaliana na kisha kutabasamu chini chini. Kuona mahusiano ya wenza hayo ilivyoimarika, walionekana ni kuwa na furaha sana. Muda huo huo, moja ya taarifa habari iliyokuwa ikitangazwa kwenye TV ilichukua umakini wao na kubadilisha kabisa hali ya hewa. Mwenyekiti na mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya Dosam alijipatia umaarufu kwa kuwa mjasiriamali mdogo Regina Wilson Dosam. Inasemekana wasifu wake anaofahamika nao ni feki. Mwanaume anayetambulika kwa jina la Yusuf Madilu ametuthibitishia kwamba mamake Regina Bi Martina alikuwa ni mke wake. Miaka 15 iliyopita, Regina alirudishwa ndani ya familia Dosam na mwenyekiti na mmiliki wa makampuni ya Dosam aliyepita ambaye ni mzee Dosam. Inaonekana waliamini kipindi chote Regina alikuwa ni mtoto wa marehemu mzee Wilson Dosam na Martina. Lakini katika mahojiano yetu na mwanaume aliyejitambulisha kwa jina la Yusufu Madilu, amekiri na kusema ya kwamba Regina sio mtoto wa damu wa familia ya Dosam. Wakati mtoa taarifa akiendelea kuongea, picha mbalimbali za mzee Madilu zilionekana katika runinga akiwa na moja ya waandishi wa habari akiwa katika mahojiano. Sasa Madilu ambaye alikuwa amevalia mavazi ya kimaskini kama chokoraa, alikuwa ameshika picha mkononi huku akiongea kwa uchungu kiasi cha kutoa machozi. Regina mara baada sasa kuona taarifa hiyo, sura yake ilifubaa na hata mkono uliokuwa umeshikilia uma ulianza kumtetemeka. Jamani, hii nini kinaendelea? Kwani huyu Madilu ghafla tu ametoka, jamani, katokea wapi huyu? Aliongea shangazi ambaye alionekana alikuwa na uelewa wa kila kitu kilichotokea miaka ya nyuma. Labda pia upande wake alionyesha kushangazwa na taarifa hiyo.
Na alishindwa kujizuia na kumwangalia Regina na kuongea kwamba Regina, usio na wasiwasi, huyu Madilu anadanganya, sisi ndo tunaojua ukweli. Yaani, unajua nakasirisha kwa kweli. Huyu mtu alikuwa mkatili sana kipindi cha nyuma, na sasa hana aibu na kutoa sura yake na kuanza kumkashifu Regina. Aliongea shangazi akiwa na hasira. Hamza alionekana kushangaa. Aliona sio kwamba ndio kwanza bwana huyo ndio anajua Regina alikuwa tajiri na yupo katika familia Dosam. Isitoshe, hata kama Regina alikuwa maarufu sana, lakini alikuwa tajiri ambaye kila mtu alikuwa akilifahamu jina lake na bidhaa zake zilizozagaa mtaani zinamtambulisha. Kama bwana huyo angekuwa na ushahidi muda wote, basi asingekuwa mtaani akiendelea kulewa. Angeshachukua hatua muda mrefu tu. Lakini pia kwa hali ya kawaida ingekuwa ni ujinga kama mzee Dosam, tajiri mkubwa ambaye alipambania kampuni yake kufikisha alipo, kumtangaza Regina kama binti yake bila ya kuwa na uhakika wa vinasaba vya damu. Lakini pia haikuhitaji elimu kujua Regina damu yake ilikuwa sio ya kawaida kiasi cha kufanya hata watu wa binamu kumhitaji. Hivyo ilikuwa ni ngumu kukubali Madilu alikuwa ndio baba yake Regina. Msikilizaji, sijui kama utakuwa umemsahau Madilu. Madilu ndio yule ambaye alikuwa anajidai ni kichaa. Alipokuwa ametoka Hamza na Regina usiku, akaanza kumlilia Regina kwamba ni mtoto wake, kwamba sijui anamuita yeye mtoto sijui wa kahaba ni nini. Ndio huyu Madilu sasa. Na baadaye ndio tukaona kuna kijana mmoja alikuja akamshika, alikuwa tu amevaa kitanashati, akamshika akamnyanyua. Sasa hatujajua ni nani, ndio tunasonga mbele msikilizaji. Kwa hiyo, lakini ukiachana hayo yote, kwa nini ghafla tu huyu Madilu akatoka hadharani na kusema ni baba wa Regina na tena kutangazwa kwenye vyombo vya habari? Kama sio kujaribu kumtafuta Regina, yani kumtafutia Regina matatizo ni nini? Regina alishia kuweka chini uma na kisha akainua simu yake na kuitafuta namba ya simu. Alikuwa akimpigia Linda ambaye ni msaidizi wake.
Mkurugenzi, ndio nipo njiani hapa nikielekea kazini nilipoona hii taarifa.
Tafuta chanzo cha hii taarifa, haiwezekani katoka tu ghafla, inaonekana kuna mtu aliye nyuma yake. Fanyia kazi ile swala.
Kazi sawa bosi, nalifanyia kazi sasa hivi.
Mara baada ya kukata simu, Regina aliendelea kushika kisu chake na uma na kuendelea kula. Ilionekana kabisa hakuwa na wasiwasi wowote. Hamza upande wake alishazoea tabia ya Regina utulivu hata kwenye mambo makubwa. Oya, hii pisi ni inatuliza akili vibaya sana. Haikurupuki. Lakini bado hakutaka kuacha kuuliza. Wife, unaonaje? Usisumbuke, usisumbuke, aliongea Regina akimkatisha Hamza kauli yake kabla hata hajamaliza. Ninaweza kudili na hili swala wala hata usijali, aliongea Regina akiwa na uhakika katika macho yake. Mara baada ya kuona namna alivyokuwa serious, Hamza alishindwa kujizuia na kucheka kivivu. Aliona kweli haikuwa na haja. Kama Reji asingeweza kudili na swala dogo kama hili, atawezaje kurudi bondeni na kudai haki yake ya uongozi? Hamza alichoona ni kubakia nyuma bila kufanya chochote na kuangalia pekee. Labda itokee mwanamke huyo akiwa hatarini ndo angeweza kuingilia. Kuna baadhi ya wanawake walipenda kutegemea wanaume wao, lakini kuna wanawake wengine kama hiki kichwa cha Regina, oya, walipenda kujitegemea wenyewe, na kati yao ni Reji. Mara baada ya kifungua kinywa, Regina alienda kazini kuitisha kikao cha dharura bwana. Upande wa Hamza, alitoka mwenyewe nyumbani na hakuelekea kazini, na badala yake moja kwa moja alienda katika hoteli ya White Sand ama Prima Hotel. Mpango wake wa kwenda hoteli yani hapo ni kumtafuta Yulia, na sio kwa sababu alikuwa amemisi, bali ni kwa sababu Hamza alihisi kuna kitu ambacho si cha kawaida na alitaka kujadiliana na Yulia. Kama kawaida, mara baada ya kushuka kwenye gari, meneja alimsogelea Hamza haraka haraka na kisha kumkaribisha na kisha kumuongoza moja kwa moja anakopatikana bosi wake. Yulia alikuwa ndani ya mgahawa wa kifahari ndani ya hoteli hiyo katika eneo la watu muhimu, na alikuwa akipata kifungua kinywa. Mara baada ya kumwona Hamza akiingia, alishia kutoa tabasamu akasema, "Oh baby, ndio kwanza nimerudi mjini jana usiku. Kwa nini umekuja kuniona asubuhi yote hii? Ndio tuseme umenimiss sana ama?" Hamza alienda kukaa pembeni yake kwenye kiti huku akimwangalia mwanamke huyo mwenye mapozi ya hadhi akiendelea kucheza na uma na kisu. Nywele zake ndefu zilikuwa zimesukwa nyuzi nyuzi na kuangukia mgongoni na kuacha sehemu ndogo ya shingo yake ya chocolate kuonekana. Alikuwa amevalia gauni la kulalia la kitambaa cha hariri rangi ya pink, na kwa jinsi alivyokuwa mrembo na umbo lilivyojiachia kwenye kiti, Hamza alitamani kumvua ambakishe uchi. Kwa kumwangalia tu usoni na macho yake yaliyojaa uvivu, Hamza tumbo lake lilichafuka mara moja.
Na alianza kushindwa kujizuia, lakini alijitahidi kuweka userious usoni na kisha akaongea akasema kwamba kuna jambo muhimu nataka unisaidie kulifanyia uchunguzi. Aliongea Hamza na sauti nzito. Tabasamu lililokuwa katika sura ya Yulia lilipotea mara moja na irudi katika hali yake ya mwanzo ya kutokuwa na hisia zozote. Kwa hiyo ni hujaje kwa sababu umenikumbuka bado unataka msaada? Ya, ila nimekumbuka kidogo pia. Haina haja ya kukasirika Yulia. Mimi sijakasirika mimi. Kipi kwanza cha kunikasirisha hapa kwa mfano? Isitoshe, tokea mwanzo mimi na wewe tunatumiana tu kwa sababu ya uwezo wetu. Kwa sauti yako unaonekana kabisa una kinyongo. Au ni wivu na kusumbua? Kwa hatua tuliofikia kimantiki hatutakiwi kuwa na wivu juu yangu. Wewe unajifikirisha sana tu. Mimi sipo tu kwenye mudi nzuri. Au hata kama sipo kwenye mudi nzuri, wewe unataka nikuigizie ama? Baby Yulia, unaonekana kabisa huna mudi nzuri. Nadhani na njia kukusaidia kuirudisha na kuwa mzuri. Hamza mara baada ya kuongea pale pale alisimama kisha alizunguka nyuma ya kiti cha Yulia na kumkumbatia kwa nyuma. Yulia akasema, unataka kufanya nini bwana? Kisu na uma alichoshikilia vyote vilidondoka kwenye meza mara baada ya kuhisi eneo lake la kifuani likiminywa. Hamza hakuongea neno na pale pale aliinamisha kichwa chake na kumbusu Yulia kwenye shingo yake laini, huku mikono yake ikianza kutalii mwili wa mrembo huyo na hatimaye kushuka mlima na kulifikia bonde la uzima, huku mkono mmoja akigeuza sura yake na kumpiga denda la uhakika mpaka alipoona pumzi zinamkata ndo alimwacha. Siku hizi chache ulizondoka kwenda kusherehekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, nilikumisi sana. Unaniamini sasa? Aliongea Hamza kwa sauti nzito. Yulia aliishia kujilamba lipsi zake tu, huku akionekana kuzirudisha pumzi kuwa sawa, huku kwa wakati mmoja akijifunika vizuri maeneo yake muhimu yaliyokuwa wazi. Wewe kama unataka msaada bwana, anaweza kusaidia, wewe ongea tu. Aliongea huku macho yake ya kirembo yakichanua na kisha akaendelea kusema kwamba lakini kuna sharti. Nini? Hamza alionekana kushangaa. Yulia alisimama na ghafla alipeleka mkono na kumshika Hamza, yani Hamza mdogo, kwa mikono yake na kuanza kumminya Hamza mdogo. Sasa Hamza alijikuta akivuta pumzi ya ubaridi wa AC huku akimwangalia mwanamke huyo tena kumtazama kwa kumshangaa, yani ni kama anamshangaa kile ambacho anakifanya. Alimuuliza, unafanya nini? It is very simple. Before I start working, at least let me eat my fill. Aliongea kwa sauti ya madaa, sauti ya kumtoa joka pangoni. Nataka mwanaume wangu, au isije kawa huwezi kuniridhisha kwenye kitu kidogo kama hiki. Hamza alionyesha hali ya kushangaa. Ilikuwa mara ya kwanza kwa Yulia kulitaka dudu, tena yeye ndio wa kwanza kabisa. Mwanzoni ni kama alikuwa akimlazimisha na hakuwa tayari. Mabadiliko hayo alimzubaisha Hamza, lakini kwa wakati mmoja yaliamsha mchecheto wake wa kiume. Ukweli ni kwamba tukiongelea kuhusu umri, Yulia alikuwa katika ule umri ambao anahitaji ududu mwingi sana wa kutosheleza, na pengine alimuona Hamza ndio mtu pekee ambaye anaweza kukidhi haja hiyo. Hivyo kaamua kukubali mahusiano yaingie hatua nyingine na sio ile ya kucheza jujuto. Kwa nguvu alizokuwa nazo Hamza alikuwa akidhihirisha ule msemo wa Generation Z, yani Gen Z, wa mwana kautaka na kwa mwanamke huyo kaugeti. Kalifind na mwana, yani mwana kulifind mwana kuligeti. Ndani ya lisaa na madakika yake, mwanamke huyo alikuwa amejilaza ndani ya chumba chake kwenye kitanda cha 6 kwa 6 kwa namna ya kivivu sana, akionyesha ule upweke ambao alivumilia katika kipindi chote cha sikukuu na hatimaye umemtoka. Hamza mara baada ya kumwona mwanamke huyo namna alivyochoka na kusinzia, alijihisi kuwa kidume kweli kweli. Bibi Yulia, tushamaliza, naomba unisaidie basi katika swali langu. Usisinzie tu hapo. Bwana, unaona unachukiza sana. Basi nibebe unipeleke mpaka kwenye maabara yangu. Unajua namna ya kuingia. Aliongea Yulia kivivu tu kwa sauti ya pwani. Hamza alimbeba juu juu mrembo huyo. Yulia akasema, wewe umekuwa kichaa nini? Hebu nivalishe nguo kwanza bwana. Kwa unataka mimi nisimame nikiwa uchi kwenye maabara huku nikichanganya keyboard ama? Aliongea Yulia kwa hasira. Sasa Hamza alijiambia kwa sababu alikuwa wenyewe, kwani ina haja gani ya kuogopa kuwa uchi, eh? Lakini hata hivyo alimsaidia mwanamke huyo kuvaa nguo. Unataka nikusaidie kuhusu kitu gani? Aliongea Yulia mara baada ya kuingia katika maabara yake yenye kila aina ya matarakishi. Haujaona ile taarifa asubuhi? Aliuliza Hamza, na Yulia alionekana na sura fulani hivi ya kujua. Unataka nimsaidie mkeo?
Yaani mtu ananiona kama adui yake na bado nadhani mimi naweza kumsaidia. Swala kama hili mke wangu anaweza kulitatua mwenyewe. Kinachonipa wasiwasi ni juu ya mtu nyuma ya Madilu ambaye ghafla tu ameamua kumtumia kama chambo. Kuna hisia zinaniambia kuna mtu alikuwa akimfuatilia mke wangu kwa muda mrefu sana na alikuwa akitafuta fursa ya kumdhuru. Kwa nataka kuangalia kuona ni kama kuna mtu alikuwa akimfuatilia, si ndio? Ukweli sina uhakika. Siku ambayo tulikutana na Madilu sikuweza kuona mtu yoyote ananifuatilia. Ni watu wachache sana ndani ya dunia hii unaweza kufanya vitu bila ya mimi kujua. Hivyo nahisi ni kama kuna mkono wa teknolojia umetumika, ndio maana nishindwa kujua. Au labda nafikiria sana na tulikutana naye kwa bahati mbaya. Kwa hiyo unamaanisha nini kama kuna mtu alikuwa akiwafuatilia wote kwa pamoja na alitumia teknolojia na uwepo wa Madilu eneo hilo haikuwa bahati mbaya? Kama ni hivyo basi mimi naweza kukusaidia. Jeshi letu lina kifaa maalum cha kujua teknolojia yoyote. Na kwa sababu leo umenifurahisha mara mbili, basi mimi nitakupatia viroboti vyangu kwenda kufanya uchunguzi kumsaidia mkeo. Halafu usije tu kumwambia ukirudi. Akijua umeomba msaada kwangu na kuupata kwa masharti, lazima atakuchukia. Hamza aliona mwanamke huyo anamchokoza makusudi tu. Nani ambaye anaweza kusema amekuja kuonana na Yulia siku hiyo? Sitakuwa tu ni kutafuta ugomvi mkubwa na Regina bila sababu ya msingi. Naam. Ndani ya jengo la makao makuu ya kampuni kwenye maegesho maalum, gari ya kifahari iliingia kwa mlio mkubwa wa kukanyaga ndani ya maegesho hayo, ikionyesha kile kinachoendelea katika moyo wa mmiliki. Regina alitoka kwenye gari na alitembea moja kwa moja kuzifuata lifti. Linda msaidizi wake alikuwa akisubiri tayari pembeni ya mlango wa lifti hizo. Mkurugenzi, watu wote ambao umesema ni wakusanye nimewaelekeza katika ofisi yako, nishagailisha vikao vya leo, aliongea Linda kwa namna ya unyenyekevu mbele ya bosi wake anayemweka mjini. Nani kasema ugailishe? Aliongea Regina huku akimwangalia Linda na macho aliyojaa serious. Nilikwambia ugailishe vikao vya leo. Lakini bosi, kwa sababu ya kilichotokea leo. Ni kwa sababu hiyo ndio maana wafanyakazi ndani ya kampuni wanapaniki, na ili kutuliza hali mimi sitaki vikao kugailishwa na kuathiri mfumo mzima wa kazi. Sawa boss. Aliongea na pale pale Linda alitoa maagizo mengine haraka haraka kuendana na kile bosi wake ameagiza kupitia kishikwambi. Muda huo bosi Regina alikuwa ashaingia kwenye lifti ambayo ilikuwa ishaanza kutembea kumpeleka floor za juu, na kama kawaida alimalizana na kila masuala yaliyomuhitaji katika floor husika na kuendelea na safari. Dakika 20 baadaye hatimaye Regina aliingia katika ofisi yake. Ndani ya ofisi hiyo walikuwepo viongozi wa ngazi za juu ndani ya kampuni na watu wa idara ya mahusiano ya jamii, wakiwa na sura ambazo ilikuwa ni ngumu sana kusoma kile wanachofikiria kwenye mioyo yao. Baada ya Regina kukaa chini, aliangalia watu hao mmoja baada ya mwingine. Nadhani sababu ambayo nimewaitia hapa kila mmoja wenu anaijua. Nataka kujua hali ya kampuni kwa sasa na kile kinachoendelea nje ya kampuni. Na pia nahitaji taarifa zote ambazo zinaweza kutatua ile swala. Mkurugenzi, kuna uvumi unaendelea huko mitandaoni. Baada ya soko la hisa kufunguliwa ni dhahiri hisa zitashuka thamani. Tulikuwa tukijadiliana kuhusu hili na tumeona itakuwa ni vizuri tukiitisha kikao na waandishi wa habari. Basi kuna mfanyakazi mwingine naye akatoa hoja akasema ni kweli kabisa, huyo Madilu kwanza hana ushahidi. Kipindi mkurugenzi unaletwa kwenye familia ya Dosam, mzee alifanya mpaka vipimo vya DNA. Ni dhahiri kabisa uvumi huu umeanzishwa kwa ajili tu ya kuathiri kampuni yetu, lakini kama tutaitisha kikao na kuelezea hili swala, tutaweza kutatua tatizo bila shida yoyote. Mmoja wa wafanyakazi waandamizi wa kampuni ambao pia ni viongozi wa juu walitoa maelezo hayo. Walionekana walikuwa wakijua historia ya Regina vizuri tu. Eliza alisema ya kwamba sidhani kama kuitisha kikao na waandishi wa habari itakuwa sawa. Kuna kiongozi mwandamizi akauliza kwa nini? Regina pia alimwangalia Eliza akiwa katika hali ya kutafakari. Eliza akasema kweli ni kwamba taarifa inayozagaa haina uzito ule mkubwa sana, kwa sababu ni wazi kila mtu anajua ni hakika huyo Madilu hana uhusiano wote na damu na bosi Regina, yani uhusiano wote wa damu na bosi Regina. Afu isitoshe pia taarifa za uthibitisho wa vipimo zinaweza kutolewa muda wowote na kupingana na kauli yake. Basi akauliza kwamba kama ni hivyo, kwa nini bado tu akafanyiwa mahojiano na kuchafua jina la bosi? Msikilizaji, watu wa kampuni walionekana kushangazwa pia na kauli ya Eliza, wakishindwa kuelewa anataka kumaanisha nini. Yani jamani, mimi naamini kutokea kwa mzee Madilu ni kama utangulizi tu na adui yupo nyuma amejificha.
Na kama tukiandaa mkutano na waandishi wa habari au hata kumpeleka mahakamani, ni kama tunaandaa jukwaa kwa ajili ya adui kurusha mashambulizi yake. Ukweli sijui anacholenga ni nini, lakini kitu kimoja tu ni uhakika kwamba kama tukiitisha kikao na waandishi wa habari, ni kama tunafuata mpango ambao wameuandaa. Hivyo ni sawa na kujipeleka katika mikono ya adui. Mara baada ya kuongea hivyo, makamu mkurugenzi huyo alimwangalia Regina. Bosi Regina, nadhani itakuwa vizuri kama tutadili na hili swala kimya kimya. Tunaweza kuzima uvumi huu kupitia kwa watu wanaosambaza na kuzuia maoni ya watu, na haitochukua muda mrefu watu watasahau na kushika jambo lingine. Aliongea hivyo Eliza, na Regina alionekana kutingisha kichwa akiwa katika hali ya kumuunga mkono kile Eliza alichoongea. Kuna mfanyakazi mmoja naye alitoa maoni yake akasema ya kwamba kuzima taarifa zote na kuzuia maoni ya watu, makamu mkurugenzi, unaongea ni kama vile yani ni swala jepesi sana. Kama tukitumia mbinu hata ya kununua vyombo vya habari, una uhakika hawataendelea kutoa taarifa na kusambaza uzushi, eh? Sasa hivi wao ni kama papa na sisi ni vitoweo tunaoelea juu juu tu ya maji. Wanachotaka ni kutung'ata na kuturarua vipande vipande. Aliongea mmoja wa mfanyakazi mwingine na kumfanya Liza kuishia kung'ata meno tu, maana ndio umbali pekee alioweza kufikiria. Na pale pale swali lingine liliibuka, ni kitu gani wanapaswa kufanya kwa ajili ya kuzima uzushi huo na kubadilisha maoni ya watu? Linda, hivi ni kituo gani cha habari kilianza kutoa ripoti? Yani wao ndio walikuwa kwanza kutoa taarifa hii? Linda akasema ni Afrobox TV, mwandishi wao ndio aliyetoa ripoti. Sasa wafanyakazi wakasema, kumbe wameanzia kwenye TV tena Afrobox, ndio maana uzushi umesambaa kwa haraka sana. Hivi nani anahusika? Ni meneja wa usimamizi wa uhakiki na utoaji wa taarifa ama? Anaitwa Hilda Mirembo, ndio mhusika mkuu wa ukusanyaji, uhakiki na utoaji wa taarifa. Aliongea Linda akionyesha amefanya homework yake vizuri. Hebu nipe taarifa zake zote. Hilda Mirembo ana umri wa miaka 49, mwaka huu ndo amefikisha miaka 49. Amepata digrii yake ya kwanza ya uandishi wa habari kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kupata digrii ya pili kutoka chuo cha Alvando, Canada. Amekuwa katika idara ya habari na taarifa kwa zaidi ya miaka 7 sasa. Okay, natosha. Ninaweza kutafuta hizo taarifa hata nikiingia mtandaoni. Hazina maana yote. Aliongea Regina kikauzu na kumfanya Linda kuishia kuinamisha kichwa chake chini. Akasema, samahani mkurugenzi, nitaendelea kufuatilia zaidi. Haina haja, wewe nisaidie kuweka miadi na huyo Hilda Mirembo. Sema nataka kupata naye chakula cha mchana. Sawa boss. Linda alikuwa akitaka kwenda lakini alisimama mara baada ya kusikia sauti ya bosi wake ikimzuia. Hebu subiri kwanza, aliongea Regina na alionekana kuangalia saa ukutani. Hebu nenda kwanza chini, floor ya kwanza. Utamuona mwanamke wa kigeni eneo la mapokezi, mlete ofisini. Linda alionekana kushangaa. Ilikuwa ni jukumu lake kujua wageni wote wanaofika kuonana na bosi wake. Lakini kwa nini mgeni huyo hakuwa na taarifa naye? Lakini hata hivyo asingeuliza kitu. Aliamua kuondoka na kufuata maagizo. Tofauti na makamu mkurugenzi, wengine wote mnaweza kuondoka. Msiingilie sana kuhusu maoni ya wafanyakazi. Angalieni ni kipi kinapaswa kufanyika basi. Aliongea Regina, na baadhi ya viongozi hao wa kampuni waliishia kutingisha vichwa vyao na kuondoka. Mkurugenzi, umenibakisha, kuna kitu kingine labda utaka kuongea? Aliuliza Liza aliyekuwa katika hali ya maswali, na upande wa Regina aliishia kuchezesha midomo yake tu huku akionyesha tabasamu hafifu. Makamu, kuna mtu nataka kukutambulisha kwake. Muda huo wakati Eliza akishangaa, mlango wa ofisi ulifunguliwa na Linda, ambaye alionekana kutangulizana na mwanamke wa kizungu aliyeenda hewani huku akiwa na nywele ndefu zilizosambaa. Kwa kumwangalia tu mwanamke huyo alionekana kuwa na muonekano wa kishujaa kweli kweli, akiwa na uso ambao ulikuwa ukimiminika hali ya kujiamini. Linda alikuwa bize, hivyo aliondoka mara moja, lakini ilionekana alikuwa na shauku kutaka kumjua huyo mgeni wa kizungu ni nani, lakini hakuthubutu kuuliza. Wow, Helena, you're welcome. Have you recovered? Regina alisimama na kwenda kushikana mkono na Helena. Mara baada ya Helena kukutanisha macho yake na Regina, kulikuwa kuna hali ya msisimko kwenye macho yake, na mara moja alishika mkono wa Regina na kisha akamkumbatia. Akasema, "Thanks for your blessing. I'm fine now. I just hope I can do my best for you." Aliongea Helena akimaanisha anashukuru kwa baraka alizomwombea na ni tumaini lake atafanya linalowezekana katika uwezo wake kwa ajili yake. Ukizidisha nitashindwa kukulipa, aliongea Regina akiwa na tabasamu, na Helena na yeye alitingisha kichwa kutabasamu, akasema naelewa. Ngoja nikutambulishe, huyu ndio makamu mkurugenzi wa kampuni yetu, anafahamika kwa jina la Elizabeth Mloe. Mpaka Regina anakamilisha utambulisho, Eliza alikuwa katika mshangao mkubwa. Hakuamini kama mwanamke mrembo wa kizungu namna hiyo ni mwanajeshi na mtaalamu na mambo mengine mengi tu. Makamu, ingawa Helena anaelewa kiasi lugha yetu, lakini hana uelewa mkubwa juu ya utamaduni wetu na kampuni kwa ujumla. Nimekutambulisha kwake kwa sababu nataka katika siku zijazo kuwa naye karibu ili kumzoesha. Kwa kuongezea, ni matumaini yangu kwenye baya mambo tuweza kuambatana naye. Kwa hiyo kuna baadhi ya kazi kumpa mtu mwingine nashindwa kuwa na utulivu. Aliongea Regina akiwa na maana kubwa katika maneno yake. Eliza hakuwa na kipingamizi kwa upande wake, lakini bado alikuwa na ile hali fulani ya kukosa uhuru juu ya wasifu wa Helena. Sasa Helena akasema ya kwamba ni nani wa kwanza naye? Nimesikia nikiwa njiani kuja hapa juu ya watu wanachozungumzia na ndio nikajua kinachoendelea. Miss Regina, unataka nikusaidie kufanya uchunguzi juu ya hawa watu? As expected of a light member of a class organization. It look like I don't need to say much. You already understand. Aliongea Regina kwa mapose huku macho yake yakiwa yamechanua. Akasema ya kwamba unajihisi ni kama nipo hai tena baada ya kupata kitu cha kufanya. Eliza alikuwa katika hali ya kuchanganyikiwa. Licha ya kuwa gwiji katika lugha ya Kiingereza, alijiuliza kwa nini ni kama ni haelewi anachoongea. Msikilizaji, utakuwa umemkumbuka Helena, eh? Umemkumbuka Helena? Nani aliyesaidiwa kule kwenye baraza la Maxi akaokolewa, akaomba kuja Tanzania? Sasa nadhani utakuwa umekumbuka. Naam, saa 7 mchana katika eneo la mgahawa ndani ya jengo refu la makao makuu ya Afrobox. Kwa sababu kuna watu mbalimbali ambao wengine walifika kwa ajili ya mahojiano binafsi na wengine kuongea na waandishi wa habari. Eneo hilo lilikuwa na vyumba vingi vya maongezi binafsi. Linda yeye alikuwa amesimama nje ya mlango na ilikuwa imepita muda mrefu tokea asimame eneo hilo, na kila muda alionekana kuangalia saa yake, na baada ya kusubiri dakika nyingi kama 15 hivi alifungua mlango. Linda akauliza kwamba mkurugenzi, imepita zaidi ya nusu saa tokea tufike, bado tunataka kuendelea kusubiri? Regina alikuwa amekaa ndani ya chumba na alionekana kuwa busy kuandika meseji. Yeye, Helena na Eliza walikuwa wameunda group la WhatsApp na walionekana walikuwa wakiwasiliana kupitia kundi hilo. Nitasubiri nusu saa nyingine, kama hajatokea nitaenda huko ndani. Huyu Hilda, unajua tumefanya naye miadi kuonana saa 6:30, lakini mpaka sasa hivi hajatokea. Sasa je, anafanya makusudi tu kujionyesha ni wa thamani sana? Aliongea Linda akiwa na sura ambayo haina furaha. Wewe mwache tu, ngoja afanye anachojisikia. Kudili na mtu aina yake ni kupoteza tu muda, lakini kusubiri muda mwingine si kupoteza muda. Kitu muhimu ni nini umefanya wakati unasubiri? Aliongea hivyo Regina. Linda alishia kumwangalia bosi wake ambaye alionekana kutuma jumbe za message muda mwingi. Alikuwa akijiuliza ni kitu gani mwanamke wa kizungu aliyefahamika kwa jina la Helena amefanya pamoja na Eliza, licha ya shauku yake kubwa, lakini hakuthubutu kuuliza. Sasa baada ya kusubiri kwa dakika nyingine 10, hatimaye mwanamke wa makamo aliyevalia nguo za rangi ya zambarau alionekana akisogelea eneo hilo. Alikuwa na miwani huku akiwa amejipaka lipstick kiasi kwamba aliizidisha na ikuonekana kumpendeza kutokana na weupe wake feki. Basi Linda mara baada ya kumuona huyo mwanamke alionyesha tabasamu huku akijifanyisha kama sio yule aliyekuwa akimlani ndani kwa ndani. Akasema kwamba mkurugenzi anakusubiria tayari ndani. Mwanamama Hilda na maringo yake aliishia tu kuguna na kisha aliingia ndani ya chumba hicho bila hata kumwangalia Linda usoni. Madam Hilda, samahani kwa kusumbua katika muda wako wa kazi. Nadhani ni mara yetu ya kwanza kutana. Naitwa Regina Wilson kutoka kampuni ya Dosam Group. Madam Hilda alijifanya hajaona mkono wa Regina ulioashiria kumsalimia na aliishia kuweka mkoba wake wa Prada pembeni na kumpotezea. Regina upande wake alionekana kutokasirika na aliishia tu kurudisha mkono wake nyuma. Madam Hilda, ni kinywaji gani ungependelea? Mimi sina muda wa kunywa kinywaji. Kama Regina una cha kuongea basi ongea. Aliongea huku akikunja mikono yake kwenye kifua huku akimwangalia Regina kishangingi. Madam Hilda aliendelea kumtazama tu.
Regina akasema ya kwamba Madam Hilda, nina uhakika hii ni mara yangu ya kwanza kukutana na wewe. Kwa nini nahisi kama una kinyongo na mimi? Kuna sehemu yote ambayo nilikukwaza? Madam Hilda akasema, nimesikia jina lako kwa muda mrefu sana. Si tu kwamba ni mkurugenzi wa kampuni kubwa, ila pia ni mwanamke mrembo na upo serious sana. Lakini kwa ninavyokuona ni wa kawaida sana. Oh, kumbe hivyo ndivyo watu wanavyoniongelea, sikujua. Regina, hivi unajua ni kwa zaidi ya miaka 3 kituo chetu kimekutumia mialiko kibao ya kuja kukufanyia mahojiano, lakini huna uliokubali hata mmoja. Najua wasaidizi wangu washaniambia. Msasa bilionea mkubwa kama wewe ambaye unaonekana kuwa busy muda wote, leo umekuja mpaka makao makuu ya TV yetu na kunisubiri kwa muda mrefu ndani ya kijichumba kidogo kama hiki na hata kuniuliza na kunywa nini. Inaonekana umevurugwa kisawasawa eh? Aliongea kwa akimwangalia kwa macho yaliyojaa kejeli. Kwa sababu tu sijakubali mialiko ya mahojiano haina maana kituo chenu kinaweza kueneza habari za kizushi juu yangu. Za kizushi? Sisi tunatoa habari ambazo zipo mikononi mwetu, tulizosikia na kuziona. Tunatangaza kila kitu, na kuhusu watu wanavyotufikiria baada ya kutangaza, hilo sio juu yetu. Alafu Regina, unahisi tushatangaza kila kitu? Kwa ninayojua mama yako Martina amejihusisha na biashara za klabu. Mimi sidhani wafanyakazi wako na wanabodi watakufikiria vipi mara baada ya kupata taarifa hizi. Pengine watafikiria maisha ya bosi wao ni ya kuigwa. Regina kusikia maneno hayo, macho yake alichanua, alishia kuinua juisi yake na kupiga puff kidogo. Hilda mara baada ya kuona Regina hakuongea chochote, alishikwa na hali ya shaka katika macho yake. Akasema ya kwamba na mambo ya kufanya ofisini, naondoka kama huna cha kuongea. Aliongea Madam Hilda huku akisimama, na Regina ndo aliongea pale pale. Ni kiasi gani? Hilda mara baada ya kusikia kauli hiyo, hali ya kujiona ufahari ilimvaa na pale pale aligeuka na kisha akamuinamia Regina usawa wa sikio na kumnongoneza. Siku mbili zijazo tunapanga kufanya mahojiano moja kwa moja na mhusika. Lakini kabla ya hapo, bosi Regina unaweza kuyarekebisha. Mara baada ya kumaliza kuongea aligeuka na kutoka ndani ya chumba hicho, huku hatua zake zikiwa za maringo kiasi kwamba amezidisha ni mpaka anieleweki. Asalina akauliza kwamba mkurugenzi vipi, yupo tayari kusitisha? Hilda anataka ile nyumba ya kampuni kule Mbweni na milioni 100 cash. Aliongea Regina na sura ya ukauzu. Nini? Ile nyumba ya Mbweni thamani yake ni zaidi ya bilioni 1. Alafu tena anataka na milioni 100 cash. Huyu ni kichaa nini? Haogopi kufungwa jela kwa kosa la kuomba rushwa kubwa namna hiyo tukiamua kumgeuka? Nadhani kuna ushahidi anao, ndio maana kaamua kuomba kiasi kikubwa bila hofu yoyote. Mkurugenzi, ushahidi gani? Mkurugenzi, wewe huna uhusiano kabisa na yule mzee Madilo na kila mtu analijua hilo vizuri kabisa mkurugenzi. Regina asingemuelezea Linda chochote, japokuwa sio kama eti alikuwa akijali sana kuhusu biashara ambayo mama yake alikuwa akifanya, lakini hakutaka isambae kwani alikuwa akilinda hadhi yake. Hivyo alikuwa tayari kufanya chochote kuficha ukweli. Muda huo mtu ambaye alikuwa ameshikilia kifaa cheusi kama simu alitembea na kuingia katika chumba hicho taratibu na kumfanya Regina kushangaa sana. Wewe unafanya nini hapa? Linda pia alikuwa akishangaa, maana ni kama hakuwa amemtegemea Hamza kufika katika eneo hilo. Linda aliuliza kwamba Hamza, umejuaje tupo hapa? Linda aliuliza, na Hamza aliishia kuinua mkono wake pekee kusalimia na kutabasamu kwa wakati mmoja. Subiri kwanza, aliongea Hamza huku akiinua kifaa alichokuwa ameshikilia mkononi na alionekana kubonyeza bonyeza na pale pale kilianza kutoa mlio kama mashine ya kunyolea. Nimekipata, ni kama nilivyotegemea, aliongea Hamza huku haraka haraka akitembea mpaka katika pembe ndani ya chumba hicho na kuchuchuma chini, na pale pale alionekana akiokota kitu kutoka kwenye sakafu. Kilikuwa ni kifaa kidogo mno cha rangi nyeusi na kilikuwa kikifanana kwa 100% na uzibio wa kalamu. Regina akauliza kwamba hicho ni nini? Alionekana kumshangaa sana Hamza, maana aliweza kuona kabisa kilikuwa ni kizibo cha kalamu. Hii ni bag, kifaa cha kijeshi ambacho kinafanya kazi kwa kutegemea mwanga wa jua pekee na kina uwezo wa kurekodi sauti ndani ya mazungumzo ya kilomita 10 za mraba. Kina nguvu sana, ni teknolojia kubwa mno, aliongea Hamza huku akikunja sura na akitoa tabasamu kwa wakati mmoja. Yaani unamaanisha Hiki sio kizibo cha pen, ni kifaa cha kusikilizia mazungumzo, aliuliza Linda kwa hali ya mshangao. Ilikuwa mara yake ya kwanza kuona aina hiyo ya kifaa cha kusikiliza sauti. Hamza sasa alijua ni lazima kupitia kifaa hicho, ndio maana alihisi ni kama alikuwa akifuatiliwa. Ile siku alipokutana Madilu, lazima ilikuwa ni kupitia kifaa hicho aliweza kumsikia na kwenda kumtafuta. Umejuaje kuna kifaa cha kudaka sauti kimetegwa hapa? Na hicho kifaa ulichoshikilia umetoa wapi? Aliuliza Regina na kumfanya Hamza kucheka. Hiki kifaa nimeazima kwa rafiki yangu mmoja na marafiki wengi sana wanaojua hizi mbinu. Hamza alidanganya, alijua asingeweza kusema kabisa kifaa hicho kapatiwa na Yulia, na hata hicho kifaa kama kalamu kilichotegwa hapo pia aliyekitengeneza ni Yulia huyo huyo, na ndio vifaa ambavyo vinatumika ndani ya usalama wa taifa na jeshi kwa ujumla. Sasa kutokana na upekee wake wa kifaa hicho, Yulia alitumia teknolojia yake ya robot kutafuta wapi kimewashwa na uelekeo ndio uliomfikisha Hamza na kugundua kilikuwa ndani ya chumba alichokuwepo Regina. Kwa hiyo tunaweza kujua nani aliyekuwa akitusikiliza ama kutega hiki kifaa? Aliuliza Regina, maana mwenyewe hakuwa na uelewa sana kuhusu aina ya utendaji wa vifaa hivyo. Itakuwa ni ngumu sana. Upande wa waliokuwa wakisikiliza washajua mpaka sasa tumegundua. Hivyo ni rahisi mpaka sasa washachukua tahadhari kwa ajili ya kutogundulika. Ni kwa bahati tu ni kifaa cha kusikiliza tu, aliongea Regina huku akishindwa kufikiria ingekuwaje kama kingekuwa kifaa cha kurekodi video kabisa na kutegwa ndani kwake. Umekuja hapa makao makuu kwa ajili ya kuongea na watu waliosambaza taarifa. Vipi, wapo hiari kuacha kuendelea? Yaani tena hata tusiongelea Hamza, meneja wao kashasema anataka nyumba ya kampuni na keshi milioni 100. Yaani hana hata aibu kuomba rushwa kubwa namna hiyo. Nyumba na milioni 100? Ingekuwa ukimpa atatusaidia moja kwa moja, ila kwa ninavyoona haiwezi kuwa hivyo, aliongea Hamza tena akionyesha tabasamu. Muda huo Linda alionekana kupokea simu, na mara baada ya kuipokea na kusikiliza, sura yake ilionekana kubadilika pale pale. Mkurugenzi, kuna tatizo limetokea eneo la mradi. Kuna mzee kakataa fidia kwa ajili ya kupisha ujenzi na ameongea na vyombo vya habari. Tunashirikiana na watu kausha damu kuwalazimisha kuhama katika eneo lao kwa fidia kidogo. Baadhi ya vyombo vya habari washaanza kuchapisha taarifa, ingawa ni waandishi binafsi wenye chaneli zao za mtandaoni, lakini hisia zetu zishaanza kuathirika. Regina alionekana kukunja sura na alitoa kishikwambi na kuangalia taarifa ambayo imetumwa kwake. Asa Linda akasema, mkurugenzi, ni kama kuna mtu anasambaza hii taarifa makusudi tu. Hatujawahi kushirikiana na watu wa kausha damu sisi, eh? Nadhani tutumie mwanasheria wetu kudili na hili swala. Aliongea Linda, lakini Regina alitingisha kichwa kataa. Mradi wa Horizon Real Estate tunashirikiana na familia ya Kalinda na ndio wapo nyuma ya Mabumbe Credit, lakini ni ngumu kwa mtu wa kawaida kujua hizi taarifa, maana ni siri sana kulinganisha na heshima ya mzee Kalinda kwenye siasa. Linda alijikuta akishangazwa na taarifa hiyo. Ilikuwa mara yake ya kwanza kusikia Mabumbe Credit, watoa mikopo iliyopatiwa jina maarufu la kausha damu, wamiliki wake ni familia ya Kalinda. Hii ni hatari aisee, naona wanashambulia pande zote. Upande wa kulia wanaandama taswira yako kwa kumuingiza mama yako, na upande wa pili ni kama wanachafua kampuni. Aliongea hivyo Hamza. Linda akasema kwamba bado tunapata muda wa kucheka. Kama ikithibitika kweli tunajihusisha na watu wa kausha damu, unadhani nani atashirikiana na sisi? Nani atawekeza katika kampuni yetu ama kununua hisa zetu? Aisee, umeeleweka mama, ila haina haja ya kunifokea. Kama hutaki kucheka huwezi kuniambia nilie pia. Aliongea Hamza na kumfanya Linda kushikwa na hasira na kuishia tu kusaga meno yake huku akimwangalia Regina kwa masikitiko. Akamuuliza kwamba mkurugenzi, kwa nini hukuwahi kuniambia kuhusu hili? Ilikuwa ni siri na hakuna mtu mwingine ndani ya kampuni anajua. Mimi ndio niliongea na mzee Sheiza kuhusu ushirikiano wa huu mradi. Msikilizaji, kwa ufupi ni kwamba Regina alitumia familia ya Kalinda ambayo ipo nyuma ya watu wa mikopo maarufu kama Kausha Damu. Regina aliamua kushirikiana nao kutokana na kujua watu wengi ndani ya eneo ambalo alitaka kuanzisha projekti yake ya ujenzi walikuwa wakidaiwa na Mabumbe. Hivyo aliwatumia familia ya Kalinda kuwalazimisha wakazi kupokea fidia na kuachia eneo kwa hiari ili aanzishe ujenzi.
Kama angeenda yeye kama kampuni, asingeweza kuwatoa watu hao, na hata kama angeweza wangehitaji fidia kubwa. Lakini kwa kumtumia Waziri Sheiza kupitia taasisi yake ya mikopo, ameweza kuwafanya wakazi kuachia makazi yao kwa hiari, huku akilipa fidia kulingana na thamani ya soko ya eneo hilo. Huyo Waziri Sheiza ndio yule ambaye alikataa kuuza kampuni yake yote ya Usambara kwa Regina kipindi cha msiba wa bibi yake, na kuuza asilimia kadhaa, huku akimpa Regina umiliki wa kisheria 100%. Moja ya faida aliyopata tokea kujiweka karibu na Dosam, aliweza kuonekana serikalini na kupewa cheo cha waziri wa biashara. Bila shaka uwezo wake pia ulichangia kupata cheo hicho. Linda mara baada ya kumsikia Regina akimwambia hakuna anayejua ndani ya kampuni, kwa kiasi fulani alipatwa na hali ya kujisikia vizuri kwamba hakuna mtu yote anayejua ndani ya kampuni. Linda akasema, kwa hiyo mkurugenzi, tunafanya nini sasa? Hata kama kuna mtu anajua familia ya Kalinda ndio wamiliki wa Mabumbe Credit na kutaka kutuunganisha na sisi, hawana ushahidi. Isitoshe, sidhani kama mheshimiwa atakubali kuchafuliwa. Kwa sasa kitu pekee tunachopaswa kufanya ni kumfanya huyo mtu anayeeneza uzushi aweze kukaa kimya. Sawa bosi, mimi nitamwagiza mtu kwenda kuongea naye. Nadhani ni swala la kumpa kiasi kidogo tu ambacho kinaweza kumridhisha. Aliongea Linda, na Regina aliishia kutingisha kichwa tu kukataa. Hiyo hela kidogo ndio itakuwa tunajipika wenyewe. Huu mradi ndio mkubwa kwa kampuni mwaka huu. Ni uwekezaji wa zaidi ya bilioni 200. Kwa hiyo hatupaswi kufanya vitu bila kuwa makini. Wewe mpe mtu kazi ya kutafuta taarifa za huyo mkazi wakati tukielekea huko. Sawa boss. Naam, katika moja ya jumba la kifahari kando ya bahari ndani ya Dar es Salaam. Kila kitu ndani ya nyumba hiyo kilikuwa cha gharama za juu sana. Licha ya hali ya hewa nje kuwa joto nini, lakini ndani ya nyumba hiyo hali ya hewa ilikuwa ikivutia kabisa kutokana na uwepo wa AC zinazofanya kazi ya kuhakikisha kwamba mazingira yanamfurahisha mkazi. Mwanaume aliyevalia kanzu rangi nyeusi alionekana akiwa amekaa kwenye sofa kivivu tu, huku pembeni yake akionekana mwanamke mrembo ambaye alikuwa amemwegamia akiwa nusu uchi. Yule mwanamke kwa sauti ya pwani akasema, Zube, vua basi nguo zako, naona kuna joto sana. Yule mwanaume akacheka akasema, mrembo, unatania ama? Ubaridi wote huu na unahisi joto? Wewe sema kama unataka kuchezea fimbo, usizunguke zunguke bwana. Yule mwanamke akasema, kama unielewi basi bwana, sitaki tena. Aliongea yule mwanamke huku sasa akisimama na nguo yake ya ndani na kuelekea upande wa jikoni, na alionekana kwenda kuchukua maji, kwani airudi akiwa ameshika glasi mkononi. Muda huo huo mlango ulifunguliwa kwa nguvu. Mwanaume mtanashati aliyekuwa na sura iliyopauka katika mavazi ya suti nyeusi aliingia, na kitendo kile kilimfanya yule mwanamke aliyekuwa amekaa kiasarasala kwenye sofa kujistiri haraka haraka na mto wa sofa. Yule mwanaume kwa kufoka akasema, Fabian, hivi unajiona nani wewe? Eh? Kwani hujui kugonga kabla ya kuingia nyumba za watu? Eh? Ijapokuwa sisi ni washirika, lakini hatuna ukaribu huo wa kuweza kuingia nyumbani kwangu kama kwako bana. Aliongea yule mwanaume kwa kufoka. Bwana aliyeitwa Fabi alishia kumwangalia mwanamke aliyekuwa uchi kwenye sofa na alionyesha kutokushangazwa naye, kwani alisogea mpaka kwenye meza ya kioo na kujimiminia mvinyo kwenye glasi na kisha akapiga pafu. Akasema, Zuberi, kifaa chetu cha kunasa sauti kimegundulika. Inaonekana Regina na Hamza wapo makini sana. Zuberi alishtuka akasema, nini? Zuberi alionekana kushtushwa na taarifa ile kiasi cha kusimama. Akasema, tunafanya nini tena? Unajua sisi ndio tumehusika. Fabi akasema, haiwezekani. Nimetupa vifaa vyote tulivyokuwa tukitumia baharini. Kwa hiyo sidhani kama wanaweza kutunasa. Zuberi akasema, kwa hiyo vipi sasa? Hatuwezi kupata vifaa vingine? Unajua vimetusaidia sana. Fabi akasema, hivi vifaa haviuzwi kabisa. Ni moja ya vifaa vya siri vya jeshi. Hivi nilivyotoka navyo jeshini na ilikuwa ni kama bahati tu kuvipata. Kwa sababu sasa hivi sipo tena jeshini, ni ngumu kuvipata tena. Lakini sio mbaya. Kwa uwepo wa Madilu tunaweza kujua udhaifu mwingine wa Regina. Unajua mzee Madilu alijifanya mjuaji sana. Alitaka kuongeza gharama kwa ajili ya kunipa taarifa za Regina. Lakini nikamtumia mtu usiku. Sasa hivi ameshika adabu yake. Yupo tayari kutuambia kila kitu kuhusu Regina. Ila taarifa za kawaida za makuzi hazina faida sana kwetu. Tunapaswa kupata taarifa ambayo inaweza kumfanya Regina mwenyewe kujisalimisha. Aliongea hivyo Fabi. Zuberi akasema, nishamtuma mtu kwenda kufuatilia kulingana na kile alichosema Madilu, na kama watafanikiwa kumpata basi muda si mfupi Itakuwa habari njema kwetu. Fabian akasema ya kwamba safi sana. Kama tutampata huyo mtu itakuwa vizuri sana. Na kudina Regina itakuwa ni rahisi sana. Lakini vipi kuhusu kampuni ya Dosam sasa hivi? Aliuliza Fabi na kumfanya Zuberi pale pale kunyanyua simu yake na kumsomea kinachoendelea. Sasa jamaa akasema kwamba mzee tuliyempandikizia kiburi amefanya kama tulivyotaka. Ametoa taarifa juu ya Regina kujihusisha na kausha damu na hisia zao zishaanza kushuka thamani. Familia mzee Kalinda hawajachukua hatua yoyote mpaka sasa hivi. Nadhani watakuwa na hofu ya ukweli kuwa huyu malaya Regina aliniibia dili langu kule Ufaransa na kuwekeza katika mradi mkubwa namna hii. Sasa kama asipofanikiwa ndio atakuwa mwanzo wake wa kufirisika. Kwa mbinu hii, kadri mradi unavyochelewa kuanza hata kwa siku moja, itatoa presha kubwa kwa mzunguko wa mtaji ndani ya Dosam siku hadi siku. Rida naye kashachukua ushahidi tuliompatia na kashakutana Regina. Kwa njia aliyokuwa nayo yule nina uhakika atajipakulia minyama tu, na ikitokea lazima wataache ushahidi. Moja kwa moja Regina atapatikana na kashfa kujaribu kuhonga kiongozi wa chombo cha habari kwa ajili ya kufikia historia ya maisha ya mamake. Basi Zuberi alicheka akasema, sitarajii sijui nitakuwaje nikiona ile habari. Fabi akasema, salijiona mjanja na kunidharau, ndio maana sasa hivi anatia huruma. Muda huu yani hata hadhani mtu ambaye alikuwa akimdharau sasa hivi ameamka na kuanza kumzunguka. Aliongea Fabian, na muda ule hali ya ukauzu ilionekana katika macho yake na alionekana kuongea maneno chini kwa chini kwa chuki sana. Regina, ni mimi Fabian kaka yako wa chuo. Haya yanakutokea ni matokeo ya wewe na mwanaume wako kunichokoza. Basi Zuberi akasema, Fabi, nataka kuongea neno baya kwanza kabla hatujaenda mbali. Mimi ninachotaka ni kuiharibu kampuni ya Dosam na Regina ili niweze kupata nafasi kama mrithi ndani ya kampuni ya Kilimanjaro. Kuhusu wewe na kisasi chako cha kutaka kuua, mimi sitaki kuhusika kabisa. Mimi ni raia mwema, sio muuaji bwana. Mara baada ya Fabian kusikia kauli hiyo, pale pale aligeuka na kumsogelea Zuberi na kumkaba shingo kwa nguvu, akamwambia nini? Sasa Zuberi naye akasema, mbona unafanya nini bwana, niachie bwana. Zuberi alikuwa katika hali ya woga kiasi kwamba sura yake ilianza kufubaa. Mwanamke aliyekuwa pembeni yake akijilegeza alijikuta pia akipiga makelele kwa woga. Fabian hakuwa na utani kabisa kwenye macho yake. Wakati akimwangalia Zuberi na kumsambazia msisimko wa nishati za mbingu na ardhi na mafunzo ya ufunuo wa nyoka, akamwambia kwamba Zuberi, kama nisingeamua kukusaidia mpaka sasa ungekuwa umeshafukuzwa kwenda nje ya nchi na nafasi yako kuchukuliwa na binamu yako. Mimi kukusaidia kumuua binamu yako ni sawa na wewe mwenyewe kumuua. Wewe tayari ni muuaji ambaye mikono yako imejaa damu za ndugu zako. Usije kuanza kuniambia wewe ni raia mwema tena. Zuberi sura yake ilianza kugeuka kuwa ya bluu baada ya kufurukuta kuvuta pumzi na asipate, na alikuwa katika hatihati ya kudondoka chini. Jamani, mmeua mtu. Mwanamke mrembo wa chocolate aliyekuwa pembeni kusikia kuna mtu ameuliwa alijikuta akijawa na hofu kiasi cha kutaka kujikojolea. Sasa Fabi aliendelea kumwambia Zuberi ya kwamba mimi ndio nimekupatia nafasi ya pili ya kuwa mrithi wa mali za familia yako. Hivyo pia naweza kuchukua hiyo nafasi. Kama ukitoa ushirikiano mzuri na mimi basi tutakuwa na ukaribu wa kiushirika. Ukijifanyisha mjanja na kuharibu mipango yangu ya kisasi, nitaanza kukuua wewe. Zuberi akasema najua, niachie sasa kwanza. Zuberi alionekana kuhangaika kiasi kwamba yani ni kama alitaka kudondosha kiini cha jicho lake. Fabian akasema ya kwamba Hamza na Regina wamenitia ukilema na kuniondolea wanaume wangu na wakaenda mbali mpaka kumuua baba yangu na kunifanya nifukuzwe jeshini. Sina kingine nilichobakiwa nacho. Mwanaume ambaye hana cha kupoteza hachagui kiatu cha kuvaa. Mtu yote ambaye ataniwekea kiwingu kwenye kulipa kisasi kwa maadui zangu nitamla nyama. Umenielewa? Zuberi akasema nimekuelewa. Zuberi alisema hivyo kwa shida baada ya kuhisi anakwenda kufa, na ndio muda huo Fabian alimwachia huru. Zuberi alijihisi ni kama amekufa na sasa amerudi hai. Ajikuta akiinua macho yake na kumwangalia Fabian na alizidi kushikwa na woga kiasi cha kumfanya kutetemeka. Jamaa akasema usio na wasiwasi, ili mradi utaendelea kushirikiana na mimi na kuonyesha udhati wako katika kunifanya nifanikiwe kwenye malengo yangu ya kisasi, sitachukua hela zako na badala yake nitakupa tu kila kitu unachotaka. Zuberi akasema nimekuelewa, mimi nitafanya kila kitu unachoniambia kuhakikisha kwamba unalipa kisasi chako kwa Regina. Aliongea Zuberi kwa nguvu akionyesha ya kwamba yani hataki kumkasirisha tena Fabi kwa mara nyingine. Sasa Fabian alitingisha kichwa chake na kuridhika, na muda ule sasa aligeuza uso wake na kumwangalia mwanamke aliyekuwa pembeni ya Zuberi. Mwanamke yule mara baada ya kukutanisha macho yake na Fabian alijikuta akizidi kutetemeka, na mara baada ya kuelewa kinachokwenda kumtokea, haraka sana bila kujali alikuwa uchi au la, alipiga magoti chini na kuanza kupasha viganja. Akasema kwamba sijasikia chochote, sitaongea chochote na pia sitaingia chochote. Glasi ya mvinyo iliyokuwa katika mikono ya Fabian ilipasuka katika paji la kichwa cha mwanamke yule, na hakuwa hata na muda wa kuelewa nini kilichomtokea, kwani alipoteza uhai pale pale. Tukio hilo lilimwogopesha Zuberi kiasi cha kumfanya aruke chini ya sofa na kudondokea chini. Zuberi akasema, "Umemuua?" Haikueleweka ilikuwa ni swali ama jibu. Fabian akasema, usilete wanawake tena hapa, nawachukia sana wanawake. Aliongea Fabi kwa macho yaliyojaa chuki kubwa. Zuberi alishia kugeuza kichwa chake kwa woga na kuangalia mwili wa mwanamke yule uliopoteza uhai, na alijikuta akitingisha kichwa. Akasema, nimekuelewa. Na Mlinda wakati akiwa njiani kuelekea eneo la mradi alikuwa akitoa ripoti ya kila hatua kwenda kwa Regina juu ya mtu aliyegoma kuhama. Mkurugenzi, habari nilizozipata hapa ni kwamba mtu ambaye amegoma nyumba yake kubomolewa sio wa kawaida. Alikuwa ni profesa wa chuo cha UDOM kwa miaka 15. Sasa hivi anamiliki maduka ya uuzaji wa vitu vya thamani na madini, hivyo sio mtu maskini. Nimeambiwa pia anamiliki magari mawili ya kifahari na nyumba za kupanga. Alioa mwanamke wa miaka 35 na ametalakiana naye mwaka jana na kumfanya apoteze nusu ya mali zake. Na kuhusu mtoto, ana binti wa miaka 15 na huyo mke wake, na yupo kidato cha kwanza Kilinjiko Secondary School. Katika eneo hili ndio mwenye jumba la kifahari lililochukua nafasi ya kilomita za mraba zaidi ya 100, na ndani yake kuna swimming pool na bustani ya maua ambayo anaihudumia mwenyewe. Nadhani hataki kuondoka hii sehemu na kupokea fidia kwa sababu hawezi kuona jumba lake likibomolewa, lakini pia hana njaa ya hela. Regina aliyekuwa ameegamia siti ya kiti cha gari kama kujipumzisha hivi, mara baada ya kusikia maelezo hayo aliongea bila kufungua macho. Majirani zake wote wamekwisha hama, hata kama ana jumba kubwa hawezi kuishi sehemu hiyo peke yake. Sababu ya kukataa kuhama sio kwa sababu hana njaa ya hela. Huyo mtu anaonekana kuwa msomi na ana uzoefu mkubwa sana likija swala la maisha. Anachosubiri katika eneo hilo ni kupatiwa kiasi ambacho kitaugusa moyo wake basi. Lakini mkurugenzi, kama tukimwongezea kiasi kikubwa cha pesa, familia nyingine haziwezi kukubali na wataanza na wao kuhitaji nyongeza, na itakuwa ni ngumu sana kwetu kudili na ile swala. Hivi jamani, mnaonaje nikimpoteza kwenye uso wa dunia? Aliuliza Hamza aliyekuwa kwenye siti ya mbele akiendesha akiwa ametabasamu tu katika pozi la kushika shingo yake kama vile yani shingo ilikuwa inamuuma. Wewe, hebu acha basi kuongelea matani wewe, eh? Sisi tunaongelea masuala ya biashara hapa. Kwanza kwa nini umetufuata mpaka huko? Msikilizaji, kuhusu Hamza kufuata bila aibu mpaka katika eneo hilo, kwa nafasi aliyokuwa nayo Linda hakuelewa kabisa yani. Maana aliona Hamza hakuwa na msaada kabisa. Linda aliona bora angekuja na msaidizi mwingine, yani Roda, ambaye kwa urembo wake angekuwa kama mtego. Lakini kwa sababu Linda hakutaka kumpa nafasi Roda ya kuonyesha uwezo wake, ndio maana alikubali kuongozana na Hamza licha ya kuona asingesaidia kwa lolote. Kama kutakuwa kuna kunguni mwingine aliyetegeshwa, nitamuona mara moja. Kunguni hao wote watokea wapi? Linda aliongea hivyo. Regina alijua Hamza alichokuwa na wasiwasi ni juu ya usalama wake kutokana na kutokumjua adui ambaye yupo nyuma ya kila kitu ni nani. Sasa gari lao liliingia katika mtaa wa Uswahilini, sehemu ambayo vijumba vingi sana ndani ya eneo hilo vilikuwa vikibomolewa. Hatimaye walikuja kutokezea katika eneo ambalo kulikuwa na bustani kubwa iliyozunguka ukuta mkubwa wa nyumba, huku kwa nje kukiwa na frame za maduka ambazo zilikuwa zimefungwa. Kwa kuangalia tu mandhari ya kuzunguka nyumba hiyo yalivyokuwa kijani, Hamza alishia kutingisha kichwa. Huyu mtu anashangaza kweli kweli, jumba kubwa hivi kajenga eneo la Uswahilini namna hii. Na kama kujionyesha una kitu kunarefusha maisha, basi kusingekuwa na matatizo duniani kama yaliyopo sasa. Aliongea Regina, na kisha alitembea kimadaa na kusogelea geti la nyumba hiyo na kubonyeza kitufe cha kengele. Lakini licha ya kubonyeza mara nyingi mfululizo, hakukuwa na majibu yote. Basi akaambia mkurugenzi, nadhani haina haja, hawezi kufungua huyo hata kama yupo ndani. Basi sauti ilisikika ikiita, Boss Regina.
Hamza mara baada ya kugeuka pale pale walimjua. Alikuwa ni mtoto wa tatu wa mzee Kalinda Sheiza aliyefahamika kwa jina la Joseph. Joseph akasema kwamba Mr. Hamza, Boss Regina, habari za saizi? Nilijua lazima tu nitawakuta hapa. Niliogopa watu kunifuatilia ndio maana nilishindwa kupiga simu na kuja kimya kimya. Aliongea hivyo Jose. Msikilizaji, Jose ndiye alikuwa mtoto wa tatu kwa mzee Sheiza Kalinda. Kutokana na Regina kununua kampuni ya Usambara Group ile mwaka jana baada ya kwenda kumzika bibi yake nyumbani. Kuanzia hapo ndio ushirikiano wao ulipoanzia. Jose ndio mtu ambaye alitamani kumuona Regina kipindi cha nyuma, na hiyo yote kutokana na harakati za bibi yake kumtafutia Regina mwanaume haraka wa kuweza kumuoa kabla ya kufa, lakini aliacha baada ya kujitokeza kwa Hamza. Jose, na wewe umekuja kumshawishi mzee Meshack ama? Aliuliza Regina, na Jose alitingisha kichwa kubali. Mimi nimekuja kwa maagizo ya baba kwa ajili ya kufukuza waandishi wa habari. Nimepanga pia kujaribu kuongea naye. Ndio maana kule njiani nimekutana na watu waliovalia suti na hata nilivyoangalia hawakuonekana kuwa watu wa serikali. Kumbe nyie ndio mmewatuma kwa ajili ya kufukuza waandishi wa habari. Hatukuwa na jinsi, hatukutaka hili swala kuendelea maana linaathiri harakati za mzee katika masuala yake ya siasa. Isitoshe pia tumewekeza karibia kiasi chetu chote katika hii project. Kuna mtu kutoka kwenu yeyote ambaye ameongea na mzee Meshack? Tumejaribu kugonga geti mpaka sasa hivi lakini hakuna majibu yoyote. Wakati mimi nafika hapa waandishi wengi walikuwa wakimgongea mlango na kubonyeza kengele, lakini hakufungua mlango. Aliliambia pekee gazeti la Raia Mwema kwamba project ya Horizon ni ubia kati ya familia yetu na kampuni yako, na sisi pia ndio tunahusika na mikopo ya kausha damu. Lakini hisia zangu zinaniambia kuna mtu nyuma yake anamtumia kutushambulia, vinginevyo asingejua yoyote. Lakini pia hata hivyo hamwezi kumfanya chochote. Isitoshe chochote kikimtokea, watakaonyoshewa vidole ni familia yenu, hasa baba yako ambaye ni waziri tayari. Hivyo licha kuwa adui yenu, mnapaswa kumlinda vizuri. Aliongea Hamza huku akicheka. Sasa Jose akasema, Mr. Hamza, bado tu unacheka eh? Babangu muda huu ana wasiwasi mkubwa mno mpaka mvi zimeongezeka tokea asikie taarifa. Kashfa kama hii isingekuwa na shida kubwa kama ingekuwa zamani, lakini kutokana na cheo alichonacho sasa hivi hili swala linakuwa kubwa zaidi kwake na linaathiri mipango yake ya baadaye kwa kuwapa wapinzani cha kuongea. Ndio maana tupo radhi kumlipa kiasi anachotaka kuweza kumtuliza. Aliongea Jose, na Regina alionekana kufikiria kwa dakika kadhaa. Unaweza kufungua mlango, aliongea Regina akimwangalia Hamza. Hamza alionekana kumwangalia bila kusema neno kwa sekunde kadhaa, lakini alielewa nini ambacho Regina anamaanisha. Hivyo alitingisha kichwa na kisha pale pale aliruka ukuta na kuingia ndani na kufunga mlango. Linda akasema, bosi, hii sio njia nzuri. Ataona ni kama tumevunja nyumbani kwake na kumvamia, itatupa wakati mgumu zaidi kulimaliza hili swala. Usijali, ili mradi tufanikiwe tu kumshawishi basi mambo mengine atajiseti yenyewe. Aliongea Regina na kisha pale pale aliingia ndani ya jumba hilo. Nyie vipi hamuingii? Aliongea Hamza akiwalenga Jose na Linda. Walionekana kusita kidogo na kisha waliingia ndani. Lilikuwa ni jumba haswa. Kama kweli adui aliamua kumtumia huyo mzee kuzuia ubomoaji, kwa uzuri wa nyumba hiyo ulikuwa sababu tosha ya kumshawishi huyo mzee akubali isibomolewe. Walipita kwenye bustani ya maua na kisha wakaipita swimming pool na hatimaye walifika kwenye mlango wa kuingilia katika jengo la ghorofa mbili kwenda juu. Upande wa kushoto wa nyumba hiyo kwa ndani, sehemu ya kuotea jua kupitia kioo, waliweza kumuona mwanaume aliyevalia kanzu akiwa ameshika mkasi mdogo tu. Basi alikuwa tu anatoatoa baadhi ya majani yaliyozidi kwenye vyungu vya maua vilivyopangiliwa ndani ya eneo hilo. Alikuwa amevalia miwani ya frame za rangi ya gold na kwa muonekano wake ilikuwa ni dhahiri alikuwa ni msomi. Kwa lugha nyepesi, ile hali ya usomi ilikuwa ikijidhihirisha kwake. Alionekana kuwa busy kiasi kwamba hata baada ya Hamza kuruka ukuta na kuingia ndani, yani hakuweza kuona. Na ilikuwa ni mpaka Regina aliposogea mpaka karibu na mlango na kugonga ndo alishtuka. Mwanaume huyo mara baada ya kugeuka na kuona kundi la watu likiwa limesimama nyuma yake, alionekana kushangaa, lakini kwa wakati mmoja muonekano wake ulionyesha hali ya kutokuwa na furaha. Basi baada ya Regina kumuona alimsalimia. Mzee, shikamoo. Kwa jina naitwa Regina Dosam, ni mkurugenzi wa kampuni ya Dosam Group.
Nadhani kama sikosei wewe ndio mzee Meshak Sadek. Mzee yule wala hakuonekana kuwa tayari kupokea salamu ile, na alikuwa katika hali ya kukasirika mara baada ya kuona watu hao wamelazimisha kuingia ndani kwake.
Kwa hiyo kumbe wewe ndio bosi wa kampuni kubwa ya kitajiri ya Dosam. Bosi Regina, sijakukaribisha ndani kwangu. Usipoondoka kwa hiari yako, nitapiga simu polisi sasa hivi na kuambia umenivunja.
Kabla hata hajamaliza, Regina alipiga hatua na kuingia ndani bila kukaribishwa.
Wewe unafanya nini wewe? Nani kakuruhusu kuingia humu?
Alianza kufoka huyo mzee, lakini Regina alionekana kutokumjali na badala yake aliingia ndani zaidi na kisha alianza kuangalia maua yaliyopambwa kwenye vyungu kwa namna ya kuvutia. Muda ule Regina alionekana kuvutiwa zaidi na chungu kimoja kilichotengenezwa kwa ustadi wa hali ya juu sana kama beseni. Hakikuwa na maua kama ilivyo kwa vyungu vingine, badala yake kulikuwa na maji ndani yake na samaki wadogo aina ya goldfish. Hiki chungu michoro yake si utamaduni wa kwetu, ni cha kununua.
Uwe binti wewe, hivi leo mimi ninachosema wewe? Hebu tokeni, tokeni nyumbani kwangu bana.
Mzee Meshak, tafadhali naomba mheshimu bosi wetu, aliongea Linda. Hamza upande wake hakufikiria kama Linda alivyosema, na badala yake aliamini Regina alikuwa na mpango, ndio maana alilazimisha kuingia ndani. Hivyo aliona atulie pembeni angalie tu.
Niwaruhusu kuingia nyumbani kwangu nyie? Hivi nyie mmeniheshimu kwanza?
Aliuliza, lakini hata hivyo Regina hakuonekana kujali sana. Hiki chungu umenunua shilingi ngapi?
Hivi wewe vipi? Ni chungu nilichopewa na rafiki yangu kutoka Uarabuni. Thamani yake haipimi kwa pesa. Kama mmaliza kuuliza, hebu naombeni basi muondoke nyumbani kwangu bana, Naombeni muondoke wakati nikiwa mpole. La sivyo mimi nitawaita watu hapa.
Kumbe. Lakini chungu kama hiki sio kitu ambacho kinaweza kusafirishwa kutoka Uarabuni mpaka Tanzania kwa ajili ya kupewa zawadi bila kupasuka.
Bosi Regina, hivi unajaribu kufanya nini? Mimi sina muda wa kuongea na wewe bana kuhusu vyungu mimi.
Muda ule Regina aligeuka na kisha alitembea mpaka karibu na alipo mzee Meshak na kumwangalia usoni bila hisia zozote. Licha ya uzoefu wake wa kudili na wanawake, lakini urembo wa Regina na macho yake yalivyokuwa ya ukauzu na msisimko aliokuwa akisambaza vilimfanya kujisikia vibaya kama mwanaume. Ni hisia ambazo alikuwa nazo miaka hiyo wakati akianza kupitia balaa aliyokuwa nayo na hali ya wasiwasi akiwa mbele ya mwanamke mzuri ambaye sio hadhi yake. Hii sehemu ni nzuri sana, nyumba nzuri, lakini bilioni 2.5 ni kiasi kinachotosha sana. A fair price. Mara baada ya kusikia maneno hayo, hali ya kejeli ilichipuka katika sura ya mzee Meshak na kucheka kivivu.
Mwisho wa siku upo hapa kwa ajili ya kunibembeleza nipokee hela yako. Mnasikitisha sana. Ila ndio hivyo, mimi siwezi kupokea.
Nimekosea. Sijaja hapa kwa ajili ya kukubembeleza. Katika ulimwengu wa biashara sijawahi kumbembeleza mtu. Nipo hapa kwa ajili ya majadiliano ya bei basi.
Vyovyote vile, mimi siwezi kubali bana. Siwezi, tafadhali mnaomba basi urudi.
Nataka kujua sababu ya kukataa ofa yangu.
Sasa kuna haja gani ya kuuliza bana? Nyie matajiri mnadhani mnaweza kununua kila kitu na pesa. Lakini kwangu mimi inatosha pekee kuwa na sehemu ambayo ninaweza kuishi kwa amani. Kula na kunywa na kufanya kila ninachotaka bana. Na jinsi maisha yangu hapa ni mazuri kabisa bana. Kwa nini nikubaliane na wewe? Kwa nini nikubali kuachia hili eneo kwa ajili ya nyie kujenga magorofa yenu huku mkiharibu makazi yetu ambayo tumeyajenga kwa miaka mingi sana? Najua mimi una connection kubwa sana. Ndio maana mtu kama Waziri Kalinda yupo chini yako. Lakini mimi siogopi chochote. Kama nimeweza kukuumbua, maana yake nipo tayari kupigana kufa. Hata kama utumie bunduki kutaka kunizimisha, mimi sipo tayari kupoteza haki yangu kama mwananchi. Wewe si nchi bwana. Una haki ya kutaka kunipokonya ardhi yangu na makazi yangu. Mimi sijali pia kuhusu utajiri wako.
Hiyo ndio sababu yako pekee ama
Wewe unadhani mimi siwajui nyie? Hata kama unatokea kwenye kampuni kubwa kama Dosam, hata kama kuna vigogo wapo nyuma yako kwa unachotaka kufanya hapa, mimi siogopi kitu, kwa sababu nchi sio ya watu bwana, wala kikundi fulani. Wala kama kampuni yako. Nchi ni ya wananchi, yani nchi ni ya wananchi, na sidhani kama viongozi wapo tayari kupoteza kuaminiwa na wananchi kwa sababu yenu. Huu ni ulimwengu wa internet bwana. Mimi nikiposti huko Twitter kinachoendelea hapa, raia watanisaidia mimi na kukuacha wewe, na kampuni yako itapoteza thamani. Bado tu nataka kunilazimisha.
Unafikiri sana kuhusu watu zaidi ya kufikiria kwanza bei niliyokutajia.
Bosi Regina, mimi nitakwambia tu kweli. Mimi Meshaki Sadiki najua ni kwa jinsi gani huu mradi ulivyo muhimu kwa jiji letu na kwa kampuni yako ya Dosam, lakini vile vile Najua ni kwa jinsi gani huu mradi ulivyo muhimu kwa vigogo waliopo nyuma yako. Najua ni mradi ambao mnataka uanze mara moja na usichelewe hata siku moja. Lakini mimi hayo yote mimi hayanihusu. Hayanihusu kabisa bwana. Wakazi wa hapa ambao mmefanikiwa kuwahamisha, yani kuwashawishi na kuwalipa vihela vya fidia kwa sababu ya madeni waliokuwa nayo na kuona kuchukua kiasi mlichotangaza ni kama baraka kwao, ni kwa sababu wanaamini kudaiwa ndio mwisho wa dunia na hawana kabisa uzoefu wa namna ulimwengu unavyoenda. Mimi ni kweli kwamba fidia mliotoa ipo ndani ya thamani ya soko ya hili eneo, ila kwa ukubwa wa huu mradi na faida mnayokwenda kupata ni fidia ya kinafiki sana. Mmeweza kuwadanganya wakazi wa hapa, lakini hamwezi kunidanganya mimi bwana. Ai, yani mnataka kunipa bilioni 2.5 tu ili nikimbie ile eneo ambalo thamani yake inaongezeka kila uchao.
Baada ya kujitapa muda wote kwa sababu hutaki hela, lakini bado unahisi hela uliotajiwa haikutoshi. Mwisho wa siku ugumu wako wote ni kutaka hela nyingi. Aliongea Linda. Jose akasema kwamba mzee Meshaki, hivi ni kiasi gani kwani ambacho unataka? Wewe taja bei yako, tupo tayari kukupa hata zaidi, ili mradi tu ukubali kusaini mkataba wa makubaliano ya siri. Jose aliona alikuwa akipoteza muda tu na mzee huyu alionekana kuwa mbishi. Hivyo uvumilivu ulimshinda na kutaka kulimaliza hilo swala mapema na kumpatia taarifa baba yake kama limeisha.
Mimi ni kama nilivyosema. Sawa? Ni kama nilivyowaambia, sitaki hela. Mimi ninachotaka ni nyumba yangu na eneo langu basi.
Jose akasema okay, tutakupatia bilioni 5. Aliongea Jose huku akiwa serious, akitoa msisitizo kwa kidole. Akasema tena tupo tayari kutoa hicho kiasi na nitakulipa hapa hapa bila shida yote.
Ninachosema mimi sitaki hela zenu bwana. Mimi sitaki bwana. Mimi yani mimi nadhani mnielewi. Sitaki na sina shida na hela zenu na sitaki hela zenu za ufisadi bwana. Harufu za hela zenu ni uchafu, itaniondolea tu udhu wangu mimi.
Huyu mzee da. Jose alishatu kung'ata meno yake, lakini alishindwa kujua namna kumshawishi. Hamza aliyekuwa pembeni alijikuta akishindwa kujizuia na kutoa tabasamu tu baada ya kuona namna ambavyo mzee huyo alikuwa mgumu. Ukweli ni kwamba kiasi ambacho Jose ametaja kilikuwa ni kikubwa mno, 5 billion. Nisije kusema mzee huyo anaweza kujenga nyumba kubwa zaidi ya hiyo na chenchi ikabakia. Mzee Meshak, Regina aliinua mdomo wake na kuongea kauzu. Kiasi pekee ambacho naweza kukupatia ni bilioni 3 tu. Hiyo ni ofa yangu ya mwisho. Mzee Meshak mwenyewe alionekana kushangaa. Ukiachana Linda na Jose, alitarajia Regina kuongeza dau, lakini badala yake alipunguza zaidi ya kiasi kilichotajwa mwanzo. Hamza alijikuta akikunja sura huku akijiambia hayo ndio mambo anayomkubalia mke wake kudadadeki katika swala zima la kibiashara. We Regi ni chombo kingine. Yaani bilioni 5 za Jose zikataliwe ila mzee akubali bilioni 3. Alijiuliza Regina anapanga nini?
Basi Regina, mimi nadhani hatuelewani kitu kimoja. Huu mradi wako ni wa zaidi ya mabilioni ya hela. Huu ni kwamba bilioni 3 unazotaka kunipatia ni kichekesho. Alafu pili, mimi nishajipambanua wazi kwamba mimi sitaki hela yako bwana. Maana kama ni hela mimi ninazo vile vile bwana.
Anyway, sijajua ni nani aliyeongea na wewe na kukufanya ubadili mawazo na kukataa kiasi unachotaka kupatia. Ukweli ni kwamba mimi sitaki hata kujua wala kujali ni kiasi gani unachotaka. Kiasi pekee ambacho nipo hiari kutoa ni bilioni 3. Na leo hii tutasainishana moja kwa moja na kuanza kubomoa hii nyumba. Kwa jinsi Regina alivyokuwa akionekana ni kama vile ni mlima wa barafu, lakini licha hivyo hakushindwa kumshtua bwana huyu aliyekuwa amejaa ubishi wa hali ya juu.
Kwa hiyo unasema kwamba yani unataka kunitafutia mtu kunipiga mpaka nikubali kupokea kiasi unachotaka eh? Kama ndio unavyopanga mimi siwezi kukuruhusu ufanikiwe bwana.
Muda ule hali ya hewa ilikuwa ni nzito ghafla. Hata Jose mwenyewe alijikuta akishikwa na hofu kwa kuona hilo swala linaweza kuwalipukia muda wote ule. Mzee Meshak, nadhani katika pitapita zako mtandaoni ushawahi kuona namna ambavyo watu wanatuongelea sisi matajiri. Siku zote watu wanatuangalia kwa mtazamo hasi na wanafurahi sana tukiingia kwenye matatizo.
Sasa hapo ni rahisi sana kuelewa kwa sababu nyinyi matajiri mpo tayari kufanya lolote lile kwa ajili tu ya kujiongezea utajiri eh? Ni watu makatili sana ambao hamjali watu wanyonge nyie. Kama siku zote ukiwa na mtu wa haki, hakuna ambaye anaweza kukuangalia kwa mtazamo hasi.
Mtu wa haki?
Sasa unacheka nini sasa? Kwamba eti mimi nilichoongea ni uongo? Mfano tu wewe umetumia mikopo ya kausha damu Kupitia familia ya Kalinda ili kuwafanya watu wapokee fidia. Haya, licha ya kuwa finyu, na sasa hivi bila aibu upo eti hapa kutaka kutumia hela zako, kutaka kununua damu na jasho langu. Kama sio kuwa na moyo mweusi ndio nini hiyo? Eh?
Mzee Meshaki, ulishawahi kusikia kuhusu habari zangu?
Oh, bosi mwenye umri mdogo kama wewe ambaye kila siku upo katika midomo ya watu na vyombo vya habari, mimi nashindwaje kukusikia?
Kama umenisikia nadhani unajua ni kwa namna gani watu wanavyonizungumzia. Mzee Meshaki alikuwa na muonekano kama vile hakuwa tayari kuongea. Kama hujui, nitakwambia mimi mwenyewe. Watu wengi wananiona kama mwanamke katili likija swala la kufanya biashara, mpaka kunipachika majina mbalimbali kama vile robot la kutengeneza hela, kwamba nitafanya lolote lile ili mradi malengo yangu yafanikiwe, na sina hisia za uwajibikaji kama mjasiriamali.
Oh, sasa hilo ni kweli bwana. Kuna watu wanaongea hivyo kwenye mitandao. Lakini mimi pia nimeona taarifa juzi tu hapo umetoa bilioni 10 kwa ajili ya kusaidia watoto yatima. Pengine watakuwa hawakujui vizuri. Lakini vyovyote vile mimi siwezi kukubali hili kwa sababu tu wewe ni mtu wa aina hiyo.
Umekosea, wanachoongea ni sahihi na wanaonekana kunijua vizuri.
Unasema?
Mzee Meshaki alionekana kushangazwa na jibu hilo. Linda na Jose waliokuwa pembeni pia walionyesha hali ya mshangao. Hawakujua Regina alikuwa akitarajia nini kwa kumwambia hivyo, maana ni kama alikuwa akiongezea moto petroli. Regina uso wake ulizidi kuwa wa kikauzu sekunde hadi sekunde, na mgandamizo aliokuwa akitoa ulimfanya bwana huyo licha ya uprofesa wake kuhisi fukuto moyoni. Mzee Meshaki, naomba unisikilize kwa makini. Sijali chochote juu ya mtu aliyekutuma kuniletea usumbufu juu ya hili swala, lakini nataka kuambia tu kwamba hakuna uhuru kamili kwenye ulimwengu huu. Binadamu tumepewa hiari ya kuchagua, lakini kuna ukomo kwenye uchaguzi wetu. Unaweza kukataa kutoa ushirikiano na kuendelea kubakia hapa. Ni kweli kama tutaendelea na ujenzi na bado nyumba yako ikiendelea kubakia, tutapata hasara. Lakini je, unadhani ni muda gani utaendelea kubakia hapa? Siku mbili, wiki, mwezi au miaka? Unadhani ni kwa muda gani vyombo vya habari vitakupa umuhimu wa kuendelea kutoa ripoti kukuhusu? Mimi na udhibiti kamili wa kampuni ya Dosam Group. Hivyo nakwambia hivi, hata kama hasara iwe kwa mwezi, mimi Regina siwezi kuathirika. Hata kama mzunguko wa mtaji wangu kupungua, unadhani nini kitatokea? Hata kama kampuni yangu ikifirisika leo au kesho, nitaendelea kuwa tajiri kuliko wewe, na maisha yangu yatakuwa na presha kubwa kama ya kwako. Kwangu mimi kutafuta hela ni sawa na kunywa maji tu, lakini vipi kuhusu wewe? Bila kupewa umuhimu na vyombo vya habari na wakati watu wakishaacha kukufuatilia, unadhani utaendelea kuachwa tu eh? Unadhani mtu ambaye amekwambia ufanye hivi ataendelea kukupatia ulinzi? Acha kuwa mjinga eh? Tena mtu msomi kama wewe. Malengo yao ni kuona wewe unatusumbua sisi pekee ili kuweza kutukwamisha. Wewe ni kama karata tu kwenye mchezo wanaocheza eh? Muda ukipita, raia wakishakusahau wataishia kukumbuka wakati mwili wako utakapookotwa unaelea baharini. Na kuhusu aliyekuua na sababu ya kuuliwa, hakuna atakayejali muda huo. Itaishia kuwa tu fununu na mwisho wa siku utazikwa na kusahaulika, maisha yanaendelea.
Wewe mtoto wewe. Kwa hiyo unataka kusema unanitisha, si ndio? Eh? Unanitisha?
Nimekuuliza kwa nini raia siku zote wanapenda kuona matajiri wakiteseka. Ukweli ni mwepesi sana, na sio kwamba eti hatutendi haki, ila sababu kubwa ni wivu unaowatafuna na kugeuka chuki. Ni inferiority complex, na hawataki kukubali tu siku zote, kwa sababu kuwa na chuki ni kitu pekee ambacho hakiwagharimu kiasi chochote cha pesa kukifanya. Kwa maneno mengine, ni watu ambao hawana tumaini lolote la kuwa na hela ama kuyafikia mafanikio yetu. Wataishia kusema watu matajiri ni wakatili sana, wanamiliki majini na kuendelea. Lakini mwisho siku unakuta wanakufa kwa sababu ya umaskini. Huoni kama ni kichekesho? Sasa hebu tuongee katika mtazamo wa watu tuliokomaa na kufanikiwa. Wewe sio maskini. Nyumba yako na magari unayomiliki, una utajiri wa angalau bilioni 10. Lakini kwa hela ninayokupatia ni hela kubwa sana kwako kulinganisha na utajiri wako. Hela ninayokupatia hapa ni kama fursa ya wewe kuendelea kuwafanya watu, ndugu zako, marafiki na hata majirani kukuonea wivu. Ni fursa kwa ajili ya kumpeleka ama kupeleka watoto wako chuo kizuri nje ya nchi akishahitimu advance kirinjiko. Pengine pia ni nafasi ya wewe kumnunulia mkeo almasi na kumrudisha kwenye himaya yako. Mimi naamini kiasi hiki ninachokupatia kinatosha sana kuliko eti kesho na kesho kutwa habari zinasambaa mzee Meshak mwili wake umeokotwa ufukweni ukielea juu ya maji. Isitoshe pia serikali ipo upande wangu. Ni wewe uliyesema mradi huu ni faida kwa jiji, hivyo ni faida kwa serikali pia.
Profesa Meshak alijikuta akiishia kuacha mdomo wake wazi, ashindwe kuongea neno lolote. Paji la uso wake lilitoa chemchemi ya jasho huku macho yake akicheza cheza kutokana na hofu ya maneno ya Regina. Regina aliishia kumwangalia kwa sekunde kadhaa na kisha alishusha pumzi na kuongea kwa utulivu. Sasa nimemaliza kuongea. Bilioni 3 ndio bei yangu ya mwisho mzee wangu. Sina muda wa kutosha. Ninachoweza ni kuhesabu mpaka 5. 1.
Deal.
Mzee Meshak alipiga kelele kukubali mara moja. Upande wa Linda na Jose walijikuta wakikunja ngumi zao kwa furaha. Hamza yeye alikuwa haeleweki hisia zake zilikuwaje. Muonekano wake ulikuwa hausomeki. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho alishindwa kujua ni kitu gani mke wake alikuwa akikifikiria na ni maneno gani ni ya kweli na yapi ni ya uongo. Regina aliishia kutingisha kichwa chake na pale pale aligeuka na kumwangalia Linda. Tutamalizana kuandikishana sasa hivi ili kuwaruhusu watu waendelee na kazi. Tumechelewa vya kutosha. Linda akasema ndio mkurugenzi. Aliongeza Linda na haraka haraka alitoa nyaraka kwenye mkoba wake. Regina alitoka kwenye chumba hicho cha jua na kabla hajamaliza kupiga hatua kutoka kabisa nje, aligeuka na kuangalia kile chungu ambacho kilikuwa kina samaki ndani yake. Nitachukua hicho chungu, nahitaji kukiona kesho ofisini kwangu. Una pingamizi lolote?
Hakuna pingamizi. Hakuna pingamizi kabisa, hakuna. Kesho mimi mwenyewe nitakifikisha ofisini kwako.
Aliongea mzee. Mzee Meshaki aliyefanywa mdogo kwa sekunde na Regina. Baada ya muda mchache kundi hilo la watu lilitoka nje ya ukuta na ila wanafika tu. Jose ambaye alikuwa na furaha kubwa juu ya swala hilo kuisha, ajikuta akimwangalia Regina kwa namna ya kumkubali. Akasema kwamba kama tulivyotarajia uwezo wako bosi Regina, nadhani sasa hivi baba atapumzisha akili. Meneja Jose, hatuwezi kupumzisha akili kwanza mpaka tumjue ni nani yupo nyuma hili. Jose akajibu sawa kabisa. Baada ya ubomoaji kukamilika, bosi Regina, sisi tutaanza tu kumfuatilia huyu mzee. Lazima atatupeleka kwa mtu ambaye yupo nyuma yake. Subiri kwa kutulia kabisa. Muda si mfupi utapata habari nzuri. Anyway, msisahau pia kuita waandishi wa habari na kumfanya kukataa juu ya familia yenu kuhusika na Mabomba Credit. Bosi Regina, ili mradi tu sisi tukishamaliza kusainishana naye na kuhamisha vitu vyake na kazi kuanza, hili itakuwa swala dogo sana. Tutaandika ripoti kadhaa na kuzisambaza kupitia connection yetu juu ya namna tulivyokubaliana na ubomoaji kwanza. Aliongea Jose huku akicheka kinafiki tu, maana alikuwa akijua kabisa wao ndio wahusika wakuu wa kausha damu. Mpaka kila kitu kinakuja kumalizika. Ilikuwa ni jioni na Hamza aliwaendesha Regina na Linda mpaka makao makuu ya kampuni. Hamza kujua kwa nini bado wanarudi ofisini ili hali muda wa kutoka ulikuwa tayari, lakini hakuuliza na kuishia tu kumfuata mpaka ofisini. Ile anafika ndio aliweza kugundua Helena alikuwa ndani ya ofisi na alikuwa akimsubiri pamoja na Eliza. Helena akasema, "Oh, Mr. Hamza, nice to meet you again." Aliongea Helena mara tu baada ya kumwona Hamza. Muda huo ndio Hamza anakumbuka kumbe Regina alikubaliana na Helena kuja kumfanyia kazi hapa Tanzania na tayari amekwisha kufika. You've already come here to work, aliongea Hamza akimaanisha umeshafika hapo kazini tayari kwa ajili ya kazi. Helena akasema, siwezi kusema ndio nimekuja kabisa. Leo ndo nimewasili na kukuta kuna baadhi ya masuala ya kushughulika, hivyo nilitoka na Miss Eliza kwenda kufuatilia. Basi Hamza alitingisha kichwa na muda ule alimwangalia Eliza. Mmegundua nini kwenye uchunguzi wenu? Aliuliza, na Eliza alionekana kutokuwa tayari kuongea, lakini aliishia kujibu kwa muonekano usio wa kawaida. Akasema unapaswa kumuuliza bosi. Upande wa Regina alikuwa busy kuangalia ripoti kwenye laptop ambayo Helena amempatia. Anyway, kwanza sasa nitaendelea na masuala yanayofuatia. Nani Helena, umejisikiaje baada ya kushirikiana na Vice President? Aliuliza Regina, na Helena akasema, I like Miss Eliza so much. Her serious look is too cute. Eliza anaonekana kushangaa tu. Ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kuitwa na mwanamke mwenzake cute. Alishia kuonyesha aibu tu na kuishia kusema thank you. Senior, unamwonaje Helena? Anakubalika? Eliza akasema Helena anajua mengi sana, kwa hiyo nitaweza kujifunza kutoka kwake na ni mwepesi kumzoea. Sasa pembeni Hamza alishia kuongea na moyo wake mwenyewe na kujiambia kwa mafunzo aliyokuwa nayo Helena ni kama kinyonga na anaweza kuwa mcheshi hata kwa mizimu na ikamzoea. Basi ni vizuri sana. From now on, Helena will be my special assistant and handle matter outside the company. But she's just alive in Tanzania and Is unfamiliar with this place. I hope that you can bring her along. Aliongea Regina akimwambia kwamba Helena atakuwa msaidizi wake binafsi maalum na atakuwa na dili na masuala ya nje ya kampuni, lakini kwa sababu ya kuwa mgeni aondoke naye. Eliza akasema naondoke naye kwenda wapi? Senior, si ni majuzi tu umehamia kwenye nyumba kubwa. Unaonaje ukimwacha Helena akikaa kwako kwa muda? Nadhani pia itakuwa vizuri utakuwa na mtu wa kukaa naye. Aliongea Regina, na kauli ile ilimshangaza Eliza kiasi cha kumwangalia Hamza bila kupenda. Nyumba mpya ambayo Regina anaizungumzia ni ile ambayo Hamza alinunua kutoka kwa Yulia na kumpa nani? Na kumpatia Eliza. Sasa walishangaa kuona kumbe Regina alikuwa akijua hayo yote. Katika hali kama hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwa Eliza kumkatalia bosi wake, lakini pia alimuona Helena sio mtu mbaya. Eliza akasema basi sawa, nitaenda naye nyumbani leo. Ndio hivyo Eliza na Helena alionekana kufurahi. Helena akasema bosi Regina, haya maandalizi amenifurahisha sana. Sasa Hamza muda huo hakujua acheke ama atoe kilio. Alishia kujiambia sio mbaya, siku akifika kwa Eliza watamtumia Helena kama mshika kibatari tu. Ijapokuwa Regina alimwambia Helena kwenda kukaa kwa Eliza, ila alijua asingewazuia Hamza na Eliza kufanya minyanduano, lakini uwepo wa Helena ungempa nafasi ya kujua kinachoendelea. Mbinu hiyo Hamza aliona inaweza kuwa mbinu nzuri sana kwa upande wa mke wake. Naona muda umeenda sana na inatia uvivu kurudi nyumbani na kuandaa chakula. Mnaonaje tukijumuika pamoja hotelini? Angalau tunapaswa kumkaribisha Helena Tanzania, alishauri Regina. Ilikuwa ni adimu sana kwa Regina kuanza kupendekeza waende kula nje ya nyumbani. Hivyo Eliza na Hamza wasingekataa ombi hilo. Hamza alimuita na Roda ili kama hajakutana na Helena akutane naye na ajue kwamba wanapaswa kufanya kazi pamoja. Hivyo ingekuwa vizuri kutengeneza ukaribu kwanza. Ndani ya hoteli hali ya hewa ilikuwa ni ya kuvutia tu, na ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Helena kuona baadhi ya vyakula vya Kitanzania, na kwa Regina ni kama alifanya makusudi kumtaka Helena kuonja aina ya vyakula vya kitamaduni. Lakini mara baada ya kuonja, macho yake yalichanua na ile hali ya uzito wa moyo wa kuja kuanza kuishi katika mazingira mapya ulimuondoka mara moja, na alijikuta akipatwa na furaha kubwa sana. Helena, do you still feel I've tracked you? Aliuliza Regina akimuuliza Helena kama anahisi kwamba alimtega. Helena alijikuta akiganda kwa sekunde na macho yake yalichanua, lakini alishia kutoa tabasamu la uweni tu. I still feel like I've been cheated, but I'm very happy to have been cheated. Asante boss Regina, asante kwa kunidanganya. Una haja ya kunishukuru, aliongea Regina huku akiinua glasi ya mvinyo na kugongeshana. Upande wa Eliza na Roda hawakuweza kuelewa walikuwa wakimaanisha nini katika maongezi yao. Ni Hamza pekee ndiye aliyeweza kuelewa. Ukweli ni kwamba kwa akili alizokuwa nazo Helena lazima alishagundua muda mrefu kwamba Regina kumuokoa ilikuwa ni mpango wa kutaka kumfanya mtu wake, lakini Helena hakuwa na mahali pa kwenda. Hata hivyo, na watu wa wimbi la chuma walimsaliti. Hivyo aliamua kuja Tanzania kumtafuta Regina. Kama angeamua kupotelea huko huko Ufaransa, wala Regina asingesumbuka kumtafuta. Lakini kuja kwake Tanzania ilimaanisha alikuwa amefanya maamuzi na kaja kwa hiari yake. Maana kama utakumbuka msikilizaji, Regina pamoja na Hamza walitangulia, na ni baada ya Helena kuomba kuja Tanzania na Reji akamruhusu akamwambia ukishakuwa tayari, ukishapona vizuri, basi sisi tunatangulia afu utakuja. Kwa hiyo Helena alikuwa na uwezo wa kwenda kubaki kule kule Ufaransa, lakini kitendo cha kuja Tanzania ni kwamba ameshafikiria na amefanya maamuzi yake. Na alijihisi maamuzi yake ni sahihi muda huo mara baada ya kuona ukaribu alioweza kupokelewa nao na mazingira ya Tanzania hayakuwa mageni sana kwake, na Regina alionekana kuwa na nia ya dhati kabisa juu ya kumpatia kazi. Kwa ufupi msikilizaji, ni kwamba Regina alitumia ukweli kwenda kwa Helena ili kuweza kupata uaminifu wa Helena. Yalikuwa ni kama mabadilishano ya ukweli na uaminifu. Na yote hayo Regina alifanya ili kutokumfanya Helena kupatwa na wasiwasi na kuona amekuja kutumika. Isitoshe, wazungu wanasifika sana kwa strong pride. Hamza alishindwa kujizuia na kuhisi hali ya tofauti. Aliona kama Regina alikuwa amepanga hatua kwa hatua namna ya kumpokea Helena, hususan kwa kumleta katika hii hoteli na kuagiza chakula cha kitamaduni tofauti na vyakula vya kimataifa vilivyozoeleka kwa watu wengi. Basi ni sawa na kusema Regina umakini wake ulikuwa mkubwa sana. Mara baada ya chakula, Helena na Eliza walitangulia kuondoka na akafuatia Roda ambaye alikuwa akiishi nyumbani kwa Dina. Walionekana kuwa marafiki mno. Yaani yeye na Dina ni kama ziliiva hivi, na hata walifanya baadhi ya mafunzo pamoja. Upande wa Hamza, yeye pia alikuwa na furaha kwa kumuona Roda ni kama ameshaanza kuyazoea mazingira, Yani angalau kwamba ninaweza kusema kwamba alikuwa akiishi maisha ya kawaida na sio yale ya tunasemaje yani kumhamasisha kuua muda wote, yes. Ila ni kama ameamua kuishi maisha ya kawaida. Wakati sasa wakiwa njiani kurudi nyumbani, Hamza alikuwa akifikiria jambo na alishindwa kujizuia kuuliza. Wife, ulichoongea siku ile ya mnada na ulichomwambia mzee Meshak leo ni kipi kina ukweli? Regina alikuwa busy akiicheza na simu yake, na mara baada ya kusikia swali hilo aliinua kichwa chake na kumwangalia Hamza, akamuuliza unamaanisha nini? Kwenye mnada hukuonekana kujali sana kuhusu pesa, lakini leo maneno yako yote yalionyesha unajali sana pesa. Nipo najiuliza ni mtazamo gani ulionao juu ya pesa? Aliuliza Hamza akiwa na tabasamu hafifu na kumfanya Regina kunyamaza kwa sekunde kadhaa kabla ya kujibu. Mimi nifanya biashara na kila ninachokifanya ni kwa ajili ya pesa, ili mradi ipo ndani ya mipango yangu, nitafanya lolote lile kuipata. Huo ndio mtazamo wangu dhidi ya pesa. Ile siku kwenye mnada ulisema hela hazikufurahishi tena na unafurahia kutumia kiasi kingi cha pesa kwa ajili ya kutoa msaada. Wewe pia uliamini maneno yangu? Aliongea Regina huku akitingisha kichwa kwa namna ya kumsikitikia Hamza. Ni kwa bahati nzuri tu haupo kwenye ulimwengu wa kibiashara, la sivyo ungekuwa na hali mbaya sana. Unataka kusema kwamba ni ile siku kuna watu hawakuamini maneno yako? Sijui kuhusu wengine, lakini Yulia hakuniamini kabisa. Unadhani siku ile aliposema maneno yangu yamemgusa, alikuwa akinipongeza kwa sababu ya nilichofanya ama kuongea? Kama ndivyo navyodhani, basi ni kinyume chake. Hamza alijikuta akikuna kichwa chake na kujihisi ni kama ameingia katika mtego wa Regina na akajaa haswa. Kwa hiyo wife, kwa nini uliamua kutoa msaada kiasi kikubwa vile cha pesa kama ukuwa ukimaanisha kuhusu maneno yako? Una haja ya kuuliza sasa hivi. Utakuja kujua vizuri kwa nini baadaye nimefanya hivyo. Sasa kama ndivyo mke wangu, je, ungependa sana hela ama unanipenda mimi zaidi? Aliuliza Hamza, na Regina alionekana kunyamaza kwa sekunde kadhaa, kisha akasema ya kwamba kwa hiyo unataka kusikia nikijibu na kupenda wewe kuliko hela? Msikilizaji wa kiume, kudeti na pisi kama Regina, kama una hasira za haraka na kama akili yako haifikiri haraka, utamwacha huyu mwanamke kwa sababu anaishi kiuhalisia. Wewe hapo hapo tu ulipo, either mtoto wa kike ama wa kiume, mtumie message sasa hivi mpenzi wako, mwambie hivi, mimi na hela unapenda nini? Alafu yatakayokutokea utakuja kutuambia kesho kwenye simulizi inayofuatia ya Hamza alikujibu nini? Kati ya wewe na hela alikwambia anapenda nini? Kama atakujibu amekupenda wewe, basi anakuongopea. Kama atajibu anapenda hela, huyo yupo riri, hajataka kukunafikia. Sawa eh? Mtumie tu message ya sivi mpenzi wako. So Hamza mwili wake wote ulimtingishika na kujikuta mguu aliokanyagia pedeli ya mwendo ukilainika. Ni vizuri hata usipojibu, nadhani nishaelewa jibu tayari. Aliongea Hamza kinyonge. Alijua kabisa mtoto hakika alijua kabisa hilo swali. We, yani pesa na mpenzi unalinganisha, yani unalinganisha vipi pesa na mambo ya kipumbavu? Kwa hiyo ishara ya kumbeza Hamza ilionekana katika sura ya Regina, na pale pale aliinua shingo yake na kumbusu Hamza shavuni. Wewe ni mjinga. Yaani nipo tayari kutoa uhai wangu kwa ajili yako, alafu unaniuliza swali la namna hiyo? Wow. Hamza alihisi mwili wake ni kama umepigwa na radi na kumfanya ahisi kama amekufa ganzi. Aliishia tu kutabasamu na kumwangalia mke wake. Hakuamini kulipokea hilo jibu. Alijua atapokea jibu kutoka kama baadhi ya Waswahili wanavyozungumzia kuhusu mapenzi kwamba nitachagua pesa. Lakini hapa inaonekana ya kwamba Regina kama alikuwa yupo tayari kutoa uhai wake, ataweza vipi kulinganisha na pesa? Pesa kwake ni karatasi tu. Kikubwa yeye ni wa thamani kuliko pesa. Wife, kwa namna ulivyoongea ni kweli swali langu linaonekana la kijinga. Regina aliishia kubetoa midomo yake tu na kisha anaendelea kuchezea simu yake, akionekana ni kama alikuwa akituma ujumbe. Wife, bado tunaendelea kuchati na Helena ama? Hapana, hapa na chat na Irene. Nini kinaendelea na huyo msichana? Jambo kubwa mno limetokea na taarifa zimesambaa mtandaoni. Baada ya kuziona ndio kanitumia ujumbe kuuliza kinachoendelea. Hamza hatimaye alijua mpango wa Irene Na alijikuta akishindwa kujiuliza na kucheka. Naona huyo dogo kashajua namna ya kumjali dada yake. Hapo ukute anavyokupa pole ni ili ulainike tu akuombe gari. Ni mdogo wangu, so kumpatia gari ama nyumba mimi siwezi kuona tatizo lolote. Anaongea Regina akiwa serious huku akijiweka vizuri kwenye siti na kumfanya Hamza kumeza mate na kufunga mdomo wake. Sasa mara baada ya kufika nyumbani, Hamza moja kwa moja alienda nyumbani kwake na kisha alitoa simu na kumpigia Yulia.
Yani wewe yuko kwa nini unisumbua siku yote wewe? Unaingilia matibabu yangu ya usingizi wa kuongeza urembo.
Aliongea Yulia huku akionekana alikuwa akipiga miayo. Baby Yulia, nilikwambia unisaidie kufanya uchunguzi. Ushajua ni nani yupo nyuma ya hili? Jambo ambalo Hamza alimwambia Yulia kufanyia uchunguzi, hakuwa na mpango wa kumwambia kabisa Regina, kwa sababu kama mwanamke huyo atakuja kugundua lazima angemkasirikia. Lakini pia ndani ya Tanzania mtu ambaye ana uwezo wa kufanya uchunguzi wa swala kama hilo alikuwa ni Yulia peke yake. Kwanza alikuwa na ujuzi, alafu pili alikuwa na connection na watu wa usalama wa taifa wote mpaka jeshini. So Hamza asingewapa kazi hiyo Roda na wenzake kwenda kufanya uchunguzi na kuacha kazi waliokuwa nayo, kwa sababu hakuwa akimjua adui yake ni nani. Kwa hiyo hakutaka kubeti kabisa na kuhatarisha usalama wa watu wake.
Ni wewe. Wewe unasumbua sana na mambo ya mkeo bwana. Kwa sasa habari za mwanzo iliyonifikia ni kwamba mhusika ni Zuberi wa Kilimanjaro Group.
Zuberi? Hamza pale pale alimkumbuka huyo bwana alikutana naye nchini Ufaransa, lakini hakutarajia bwana huyo bado atakuwa hajakata tamaa na angetaka kucheza michezo michafu baada ya kushindwa kusaini deal na Regina.
Ya, kwa sababu ya kukosa kusaini dili huko Ufaransa alishindwa kumuoa mpenzi wake wa muda mrefu na alipunguziwa madaraka na binamu yake akachukua nafasi yake. Lakini ni hivi juzi tu binamu yake alifariki, hivyo ni sawa na kusema sasa hivi ana nafasi ya kurudi, yani kurudia cheo chake. Lakini licha ya hivyo, ili mradi kampuni ya Dosam ikiendelea na utawala wake wa soko, maana yake kampuni yao itazidi kudidimia. Hivyo anajaribu kutumia njia chafu kujaribu ili mambo yawe marahisi kwake.
Sasa kwa nini unasema habari ya mwanzo?
Wewe ni mjinga nini? Wewe unadhani Zuberi anaweza kupata vile vifaa nilivyotengeneza mimi kirahisi kutoka jeshini, eh? Ingawa familia yao ina connection, lakini ni familia ya kibiashara pekee. Ni ngumu sana kupata nyaraka za jeshi. Kubwa zaidi, Zuberi hana uwezo wa kumuua binamu yake. Lazima kuna mtu tu aliyopo nyuma yake amemsaidia, na huyo mtu ndio ufunguo wa haya yote.
Kwa ulivyoongea inaonekana una point ya msingi, lakini huyu mtu nani?
Bwana, mbona una haraka sana wewe? Ni mtu anayeonekana kuwa na mafunzo ya hali ya juu. Kama nisipopata kumjua mapema, basi nipe angalau siku moja au mbili. Alafu kama unataka nimsaidie Regina kiasi hicho, unapaswa kuniuliza na mimi ni kitu gani ambacho nataka.
Bibi Yulia, kama una ombi lolote kuwa huru tu kuniambia. Naweza kulitimiza kadri nitakavyoweza.
Umeongea mwenyewe. Yaani umeongea mwenyewe. Sasa siku ikifika nikikwambia usije tu kumwogopa mkeo na kwenda kinyume na maneno yako.
Kwa nini niende kinyume sasa? Kama mwanaume kwa nini muogope mke wangu? Ninachofanya ni kumpa heshima tu. Yaani ya heshima.
Oh. Haya. Mimi sikulaumu kabisa kumwogopa mkeo, maana huyo mwanamke sio mwepesi kudili naye. Lakini haijalishi nia yao ni nini, inaonyesha walikuwa wakilifanya hili swala kwa msaada wa mtu wa nje. Ila ili mradi hawatumie nguvu kudili na Regina, mimi sidhani kama watafanikiwa katika mipango yao. Na ninavyomjua Regina na hila zake, licha ya hisa za kampuni yake kushuka thamani, ni swala la muda tu, akizirudisha juu atapata faida mara mbili.
Hamza mara baada ya kusikia maneno hayo ya Yulia alijikuta akikumbuka maneno aliyotamka Regina wakati wakiwa kwenye gari. Bibi Yulia, ile siku kwenye mnada ulimwambia mke wangu kama speech yake ilikuwa nzuri. Ulikuwa ukimaanisha nini?
Si nilisema ni nzuri. Wewe ulitaka nimaanishe nini sasa?
Ilikuwa nzuri kwa sababu ya msaada wake aliotoa au juu ya mtazamo wake juu ya hela?
Hamza, bado tu nadhani alichoongea Regina siku ile alikuwa anamaanisha au unajaribu tu kunitania hapa?
Hamza alijikuta akitabasamu kwa uchungu tu. Ilikuwa ni kama Regina alivyosema, hakuelewa maneno ya kumpongeza lilenga nini. Nadhani kweli nilikuwa mjinga.
Inaeleweka wewe sio mfanyabiashara hata hivyo, na namna unavyofikiria ni tofauti na sisi. Na isitoshe sio wewe tu, pengine 50% ya watu waliokuwepo pale ukumbini waliamini maneno ya Regina, hususan ambao hela zao hazitokani na uhusikaji wa biashara moja kwa moja.
Hamza mara baada ya kusikia kauli hiyo alijikuta akijisikia vizuri kidogo.
Unajua, katika ule mnada maamuzi ya Regina yamempatia faida kubwa, na pia kwa ile speech yake kila kitu kilikuwa na muunganiko mzuri. Kama ningekuwa na uwezo wa kutoa bilioni 10 ile siku, ningefanya na kushindana naye. Ni kwa bahati mbaya tu nilikuwa nimechelewa na sikujipanga.
Kwa nini na wewe sasa ulitaka kutoa bilioni 10?
Sasa unashangaa kwa sababu unahisi ni kiasi kikubwa cha pesa. Ni kweli ni kikubwa, lakini mkeo hajakwambia kiasi hicho hicho kinaweza kumletea faida mara tatu yake.
Hapana, akaniambia tu kwamba hela hizo atamsaidia madam wa kituo kuanzisha taasisi ya misaada.
Na wewe ndio ulivyomuelewa?
Sasa si katoa hela kwenda kituoni. Kuna kipi kingine cha kuelewa? Kwanza atapataje faida kama hela zinatumika kwenye masuala ya misaada?
Labda nikuulize swali. Si yule mama anajua uhusiano wenu na Regina, si ndio?
Anajua. Kuna tatizo kwani?
Kwa nini unauliza maswali mengi hivyo? Huna ubongo wa kuyafikiria na kuyajibu mwenyewe, eh? Kwanza mimi nimechoka bwana, mimi nataka kulala. Sitokuelezea kila kitu, mwisho wa siku uone namuongelea mkeo vibaya.
Aliongea yule na pale pale alikata simu. Hamza alihisi mwasho kwenye moyo wake kutokana na swala hilo kuwa na uhusiano na kile kituo. Alitaka kujua kila kitu, lakini ndio hivyo, muda ulikuwa umeenda na Regina atakuwa tayari kashalala baada ya kuchoshwa na siku nzima ya ubize. Hamza alifikiria kidogo na kisha alipotezea na kujiambia asubuhi angemuuliza. Usiku nao ukapita bwana. Asubuhi na mapema, wakati Hamza akishuka chini sebleni, aliweza kumuona Regina alikuwa amemaliza kupata kifungua kinywa tayari. Wife, mbona mapema sana leo? Aliuliza Hamza, maana alitaka kumuuliza Regina kuhusu swala lililomfikirisha usiku, lakini Regina alionekana alikuwa akitaka kuondoka. Ndio, kuna kikao leo asubuhi asubuhi, so mradi wa Horizon ushaanza rasmi na kuna mambo mengi sana ya kufanyia kazi kuhakikisha hakuna tatizo linalotokea ukiwa unaendelea. So leo tutaendesha gari langu mwenyewe. Kunywa tu chai taratibu, mimi natangulia. Aliongea na kisha pale pale alibonyeza lift ya garage na kuzama ndani. Hamza alishia kuwa alibaki tu kama ni katika hali ya mshangao, lakini alijiambia nikimaliza kifungua kinywa nitaenda huko huko kazini na kumuuliza. Hamza alikaa zake chini na kunywa chai, na muda huo mara baada ya kumuona shangazi ndio mtu pekee aliyekuwepo hapo ndani na Lamla hakuonekana, alijikuta akishindwa kujizuia na kuuliza kwamba Lamla mbona simuoni? Jana alijikata wakati alipokuwa ananisaidia kukatakata mboga. Sasa nimefunga kidole chake na bandage, hivyo nimemwambia apumzike tu. Okay, anaonekana kuwa na juhudi sana siku hizi, anaongea Hamza, na ilikuwa kweli kwa sababu katika siku hizo chache ambazo waliishi na Lamla, Lamla alionekana kuwa na bidii sana katika kujifunza kupika na kufanya kazi za nyumbani. Ni kweli kabisa. Unajua, ndio maana nasema siku zote utu wema ni asili na kubadilika kwetu ni kutokana na makuzi tu, eh? Ni heri Regina alimsamehe kuliko kupoteza muda kumchukia. Muda huo Lamla alionekana akishuka kutoka juu na uso wake ulionekana kama kuvimba hivi na alikuwa amepauka. Sasa shangazi akauliza, "Oh madam, unaendeleaje? Bado kidonda kinakusumbua?" Lamla akasema, "Hapana, naona maumivu yameacha." Sasa pumzika tu kwa sasa, eh? Usiguse tena maji kwa siku kadhaa mpaka kipone kabisa. Hamza alimwangalia Lamla, muonekano wake lakini ulionekana kama ni wa ajabu hivi, lakini alidhania labda ni kutokana na namna ambavyo amelelewa ndio maana anaonekana kuogopa baada ya kujikata kidogo tu. Hivyo hakutaka kufikiria sana kuhusu hilo. Baada ya chakula, Hamza aliingia kwenye gari na kuanza safari ya kuelekea kazini. Msikilizaji, wewe unamwonaje Lamla? Unamwonaje Lamla? Unadhani kabadilika kweli ama Regina analea jini? Kwa leo tuishie tu hapa. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakutana kuendelea sehemu inayofuatia, sawa eh? Lakini bado kuna vita za chini chini sana ambazo zinaendelea kwa uso wa Hamza pamoja na Regina. Lakini umemwonaje? Unamwonaje Lamla? Unadhani kabadilika kweli ama Regina analea ndani jini? Mtayarishaji Sasingano aliyekusimulia ni mimi Lucas Lumbasi. Mungu awe pamoja nasi mpaka wakati mwingine kwa neema yake. Bye bye.